Karibu katika sehemu ya 13 ya hii simulizi inayoitwa Kosa. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Demos, inazungumzia Bibi, alikuwa ameandaa jeshi lake, kundi lake, alikuwa anaweka mkakati mezani wa namna gani kazi iweze kufanyika. Lakini pia wakina Amir nao, namzungumzia kina Roy, nao pia walikuwa na mkakati wao kuweza kuhakikisha kwamba wanamsambaratisha mtu wa kuitwa Demos, Bibi, the big boss. Je, nini kilichoendelea? Basi twende tuone mkakati wa kina Demos ulikuwa ni upi wa kuweza kuhakikisha wanawaangamiza kina Roy. Karibu katika sehemu hii ya 13. Demos aliweka mpango kazi mezani huku akiahidi donge nono endapo watu hao watakapopoteza maisha. Frederick, najua kwamba wewe ndiye uliye kwenye target. Upo kwenye target yao kwa sasa. Hapo walipo wana hamu ya kukuondoa hata sasa hivi kwenye mgongo wa dunia hiyo. Hivyo basi tunawatengenezea mtego. Mtego huo nina imani kwa asilimia 99.999 hawatachomoka. Mtego huu niliouandaa mapema, ni lazima uwahusishe hawa wataalam, na kazi yao haitokuwa kupambana ana kwa ana, lakasha. Watatumia bunduki za kudungulia kuwamaliza hawa wajinga. Bunduki zipo makini, zinasubiri kazi. Lakini chambo cha huu mtego ni wewe Frederick. Unaambiwa moyo wa Frederick ulipiga sarakasi 7, mbele 3 na nyuma 4, kisha ukapiga kifuani kwa nguvu paa. Macho yakamtoka pima kama kakamatwa ugoni. Kwa nini umeamua kufanya kazi hii kuwa nyepesi kiasi hicho? Alimkata kauli kijana huyo Dou. Nisikilize. Huyu mjinga amechelewesha mipango yangu na anazidi kuichelewesha. Kifo chake kitakuwa ni sherehe kubwa sana kwangu na kwa kempu yangu pia, alijibu Demos. Dou alisema kwa kiburi, eti kwamba kazi imekwisha, utasema tu ni eneo gani na siku gani tukamalize kazi. Hilo bwana Dou lisikupe shida. Mchezo utaishia Sao Paulo ndani ya hoteli ya Cape Deville. Siku ni baada ya kesho. Frederick, utakuwa kwenye chumba namba 47. Chumba kimekwisha kupatikana tayari. Utakuwa na mwanamke ukiburudika naye. Muda ni saa 6 za mchana. Kila kitu kiko tayari. Kila kitu kipo kwenye mipangilio. Na mahali ambapo hawa jamaa watakaa ni kwenye jengo moja nyuma ya hoteli. Na chumba watakachokaa kitakuwa kikitazamana na chumba ambacho wewe upo. Lakini nje ya hoteli hiyo na sehemu yenye mabwao ya kuogelea kutakuwa kuna vijana wa kazi ambao nao watahakikisha hatoki mtu kabisa eneo hilo. Aliongea Demos. Frederick alicheka sana baada ya kusikia mpango huo ulivyosukwa. Ulisukwa kitaalam sana, hivyo hapakuwa na shaka tena ya kwamba kila kitu kitakamilika kikiwa sawa na yeye atarudi akiwa hai. Jamaa hao wakawa na muda mrefu wa kupumzika, lakini pia kupata fursa ya kufanya matembezi kwenye eneo hoteli hiyo ilipo siku ya pili ya kuwepo hapo nchini. Pamoja na kwamba vijana wanne walikuwa wapo kwenye jengo moja, lakini wapo ambao Walijaribu kuzunguka maeneo yale ambayo walikuwa na uhakika mkubwa ya kwamba Mheshimiwa Frederick hutembelea ama kufanya anasa zake mara kwa mara. Huyu bwana alikuwa akipenda sana matanuzi na sehemu zake kubwa alizokuwa akifanya matanuzi hayo ni kwenye mahoteli ya gharama kubwa kubwa, na kujali gharama alizokuwa anazitumia, kwani pesa aliyokuwa akilipwa na bibi haikuwa la daraja ndogo, na hiyo ni kutokana na kuwa mtu wa karibu na mshauri wa karibu sana wa kijana huyo. Hoteli zile za nyota 4 na 5 hasa ndizo apendazo kufanya matanuzi yake. Hoteli zile za nyota 4 na 5 hasa ndizo alizokuwa anapenda kufanya matanuzi yake ya starehe. Alijua kutumia pesa huyu bwana, na ni mara chache sana kumkuta kwenye hoteli za gharama ya chini. Zomba ndiye pekee aliyekuwa akizunguka maeneo hayo mara kwa mara, na maeneo mengine pia aliyohisi mheshimiwa huyo hupendelea sana, lazima apite. Zomba alipokuwa anatokea uwanja wa ndege, aliweza kuona gari moja nyeusi ya gharama ikiwa inatembea kwa mwendo wa taratibu sana kuzunguka hoteli hiyo kubwa. Hili likampa mashaka kidogo, na kuona ni bora mashaka yake akayafanya ni kazi ya kufanya kwa majira hayo. Zomba akatafuta mahali palipo na maegesho ya magari, akaegesha gari yake, kisha akatulia ndani ya gari hiyo kwa muda usiojulikana. Gari ile iliyokuwa ikiendeshwa kwa mwendo wa taratibu ilifika kwenye maegesho ya hoteli hiyo, kisha ikasimama. Ukapita muda wa kama sekunde 2 ama 3, akashuka mwanamke akijifanya kubadili upande wa gari kwa kulizunguka, lakini macho yake yakiwa yanatazama juu ya jengo la hoteli hiyo. Ni kama alikuwa akiangalia kitu fulani, lakini ilihitaji mjuzi wa kuweza kuligundua hilo. Hapa kwenye kuangalia juu na jinsi mwendo wake anavyotembea, zikapatikana picha 3. Baada ya hapo akateremka mwanaume kutokea upande ambao mwanamke alikuwa amesimama sasa. Wakati yule mwanamke akiwa anaingia, yule mwanaume alikuwa akizunguka, lakini yeye akiangalia juu ya jengo lililotazamana na hoteli hiyo kwa mtindo wa mwendo ule ule aliokuwa akiutumia yule mwanamke. Naye akapigwa picha kama alizopigwa mwanamke. Gari hiyo ikaondoka kwa kisingizio kwamba watu wale walikuwa wakibadilishana sehemu za kukaa. Huu mchezo ulikuwa kipekee sana na ulipangwa. Akazitazama vizuri picha alizozipiga, akavutika nazo. Suti aliyovaa yule bwana na vazi alilovaa mwanadada yalikuwa ni mavazi ya kazi, na muonekano wa namna hiyo ni kama alishawahi kuuona mahali. Zomba akajisemea, siwezi kulitatua hili peke yangu. Alijisemea, kisha akanyanyua simu yake na kuipiga kwa Amiri, kisha akampa taarifa zile. Wakakubaliana wakutane kwa Roy. Haukuwa muda mrefu wakavamia kambi hiyo. Aliuliza Lavi, mbona bila taarifa nyumbani kwetu? Lavi aliyekuwa fiti kabisa kwa kazi. Amiri akasema, sijakuona, ni siku ya 3 sasa, nimekukumbuka. Lavi akasema, kwa hiyo umekuja kunichukua au hapa hapa? Amiri akasema, itakavyokuwa bora nione ni kipi kinafaa zaidi. Alijibu Amiri huku akimwachia binti huyo baada ya kumkumbatia. Wakaongozana hadi ndani huko, wakakuta watatu wakipiga soga. Wakasalimia kwa salamu wazipendazo, huku utani wa hapa na pale uliweza kuchukua nafasi. Amiri akaongea kwa kusema, hatuna muda wa kupoteza jamani. Wote wakaelewa nini kilichotakiwa kuweza kufanyika. Wakanyanyuka na kufuatana ndani wakikabili meza kubwa kabisa sebuleni hapo. Picha 6 zikamwagwa mezani. 4 zilikuwa za wale watu na matukio yao, kila mtu kwa nafasi yake, na 2 zilikuwa za majengo yale mawili ya kutazamana kwenye pande zile zilizokuwa zikitazamana. Wakazikodolea macho, huku watu watatu wakiwatazama zaidi vijana hao watatu. Roy akasema, Zomba, unapokuwepo kwenye kazi nami huwa unanikosha sana. Alisema Roy, kisha akaivuta picha moja ambayo Ilikuwa ni yule jamaa. Akasema, si ngeni kwenye macho yenu hizi sura. Zomba akasema kabisa, ila bado sijazitambua vizuri. Nafikiri tulizifanyia uchunguzi tukiwa nyumbani, hasa tulipokuwa tukichimba sababu ya kukoswa kwa risasi Babu. Ah, exactly. Sasa kumbukumbu imenijia. Huyu mjinga hapa huyu. Alizungumza hivyo Zomba akionyeshea picha ya mwanaume. Alihusika na kifo cha yule Mjerumani na pia ndiye alihusika na kumkosa kwa risasi Babu, au kumtengenezea kifo kabisa, naweza kusema hivyo. Ni huyu. Aina ya risasi zilizotumika Ujerumani kuwasambaratisha wale walinzi kizuizini kama Idi Alan alivyokamilisha uchunguzi wake, ndiyo iliyotumika Dar es Salaam, alieleza kijana Zomba. Unayo kumbukumbu nzuri sana kaka. Na huyu mwanamke je? Aliuliza Roy baada ya kukubaliana na maelezo ya Zomba. Huyu mwanamke alihusika kwenye kifo cha Frankau, Afrika Kusini. Nadhani alitumia ujanja asijulikane, lakini kamera za jengo la jirani zikamkamata bila yeye mwenyewe kuweza kujua. Na hizo ndizo zilizotusaidia sisi kuwatambua hawa wawili kama wauaji. Tatizo likaje, kwa nini wahusike na kupotea wasionekane tena? Happy alikuwa makini sana kuhakikisha anakamilisha uchunguzi wake huo, na leo unaleta uwiano mzuri kwetu, alijibu Zomba. Kisha aliuliza hivyo, Amiri, unajua ukiangalia vizuri ukumbuke sura za watu, tukiachilia mbali maelezo yako kaka uliotoa hapa. Badala ya kujibu kilichoulizwa, Roy yeye akauliza swali jingine kwa mtu mwingine. Amiri akazikusanya picha hizo tofauti na kuziangalia. Aliwahi kuziona wapi? Maelezo ya Zomba. Akasema yep. Alisema hivyo kisha akazirudisha picha hizo mezani na kuendelea kusema kijana Amiri ya kwamba kwenye uchimbuzi wa Tom jijini Tanga, huyu bwana alikuwa mwishoni na kusababisha kifo cha mzee Kichambua. Lakini huyu binti alikuwa ni mtoto wa yule Mwarabu mshenzi aliyeipa serikali ya Tanzania punda, mzee nani? Mzee Hashim. Okay, congratulations guys. Sijisikii upweke kuwa na nyinyi. Huyu jamaa anafahamika kama Don Doe, au mwenyewe hupenda kujiita Doe Mr. Visu. Ni raia wa Ungamo huyu, mtata roho isiyotaka kufa. Alifungwa maisha huko nchini kwao baada ya kuasi nchi. Akaja kutolewa kimagumashi na yule mzee wa Kisomali Othman aliyefika kwenye ardhi ya Tanzania. Watu walikuwa wakifanya kazi na huyu bwana ndio hasa waliomtengenezea njia rahisi sana ya kutoka gerezani kwa kumnadi kama muuaji wa kukodi. Unajua, pesa nyingi sana zikatumika kumtoa na kusababisha roho za askari 6 wa magereza kuweza kupotea. Huyu bwana akapewa kesi ya kutaka kutoroka. Hivyo wakamwahi pamoja na kuwa ameua askari, lakini maiti yake haikuonekana kwa kisingizio cha kutupwa kwenye ziwa lenye mamba wenye njaa kali. Huyu bwana akawa huru. Sijui alipona vipi kwenye moto ule wa bomu baada ya gari, na sijui walimwamini vipi hawa watu hadi wakamkodisha kama muuaji wa kukodi. Aliongea Roy baada ya kutoa maelezo kwa marefu zaidi. Lakini uwezo wake ni mkubwa sana, hadi najiuliza kwa nini mtu wa namna hiyo uliyezieleza hapo sifa zake awe na uwezo mkubwa kiasi hicho. Au alishajifunza mapigano kwenye shirika fulani la kijasusi kabla ya hapo? Alionyesha mashaka yake bidada Lavi. Na watu makini kama BB huwa wanaangalia rekodi ya kazi ya mtu katika kuua, aliongezea Asneria. Amiri hapo hapo akaingia kwenye tafutishi ya mtu huyo. Alijaribu kumpekenyua kwa kadri alivyotaka kujihakikishia na kuhakikishia wengine. Alipomaliza akakita mikono yake mezani huku kompyuta yake ikiwa katikati ya mikono yake. Akasema, Jina lake kamili anaitwa Don Dando Triple D. Alizaliwa mnamo mwaka 1979 huko kaskazini mwa jiji la Samiado. Aliishi na kukulia huko. Elimu yake ilikuwa ni utata. Alisoma elimu ya msingi hadi sekondari katika jiji hilo, lakini baada ya wazazi wake kuweza kufariki, huyu bwana akaondoka jijini hapo kwa msaada wa watafiti wa mimea walioingia nchini humo. Na ulipofika mwaka 1996, huyu bwana akiwa na miaka 20 ndipo akaonekana jijini hapo, lakini akiwa si mtu wa kutulia sana. Kila mara amekuwa ni mtu wa kusafiri na angalabu huonekana sana na hao watafiti wenye asili ya Kiarabu. Huu ulikuwa ni uchunguzi wa kipelelezi ambao ulifanywa na wapelelezi wa nchi hiyo ya Ungamo walipokuwa wakimpeleleza mtu huyo. Wakazidi kusema kwamba alianza kubadilisha maisha yake mwaka 2000 kwa kujijenga na kuonekana kuwa na maisha mazuri sana, lakini kumbe ndani yake alikuwa akiwafunza mafunzo ya kijeshi ya mapigano makali vijana, akisaidiwa na walimu wa huko. Samiado ni jiji tajiri sana. Kwanza ni mji uliojitenga na ni mji mkubwa. Pili ni mji wenye mali nyingi sana asili, lakini pia ukiwa ni miongoni mwa mji uliopitiwa na bahari, hivyo kuwa ni kivutio kikubwa mno kwa uwekezaji. Na wawekezaji wengi kutokana wanapenda hapo kwa sababu ya kuweza kusafirisha kwa urahisi bidhaa zao kutoka hapo kwenda Uarabuni. Hawa mabwana waliojifanya watafiti hawakuwa wema na walivutiwa sana na huu mji. Hivyo wakamtengeneza huyu mtu kwa kumpa mafunzo maalum, kwanza ya kujihami, self defense, kisha mafunzo ya kijeshi ili aweze kuutawala mji wa Samiado na kuweza kuwafundisha hao jamaa. Mpango ule kweli ulifanikiwa, lakini ukaja kukomeshwa mwaka 2012 na huyu jamaa kukamatwa akatiwa ndani. Naam, aliweka tu Amiri hapo, kisha akanyanyua macho yake kutokea kwenye kioo cha kompyuta yake na kuwatazama wenzake ambao walitikisa vichwa kwa habari ile. Akaendelea kusema, kwa nini sasa ajiingize kwenye mlolongo wa uuaji wa kukodiwa duniani? Huyu bwana hadi kufika kuwa mtawala wa jiji la Samiado ambalo alilitawala kifalume, alishafanya mauaji ya viongozi mbalimbali wakubwa nchini humo hadi kufikia kumwogopa mtu huyo. Na alishawahi kumtetemesha rais wa kipindi hicho Mobande J Mobande, ambaye kwa sasa ni marehemu aliyeuawa mwaka 2012 baada ya kutaka kufanya mapinduzi kwa nchi hiyo. Nchi hii ilichafuliwa sana na huyu rais mpuuzi hadi wananchi wakashindwa kujua kama wapo duniani au kuzimu. Na kila alipokuwa akifanya mauaji ya kutisha Dou aliweka rekodi. Hii ikamfanya kuwa miongoni mwa wauaji hatari sana na wa kuogopwa. Mafunzo yake kwa mujibu wa mtandao maalum unaofuatilia ubora wa wauaji hawa duniani, alifundishwa mafunzo makali chini ya shirika moja vile kijasusi la huko Pakistan lililofahamika kama Inter-Service Intelligence ISI. Hakuwa na mahala pengine ambapo ameweza kujifunzia. Ni moja kati ya wapiganaji hatari sana na wenye rekodi nzuri ya kuwa. Kazi nyingi alizopewa kuua Dou zimekuwa na mafanikio makubwa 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 sana. Na hata uwezo wa huyu mtu ni hatari zaidi katika kutumia visu. Popote unapoona alama ya kisu ujue huyu amehusika. Hii haimweki mbali kwenye mapambano ya ana kwa ana. La, yuko vizuri sana. Na ni mgumu kufa mshikaji. Mwili wake ni kama jiwe huyu mtu. Kama umeamua kumuua, basi uhakikishe unashuhudia na kufa, lakini usijenge hisia tu kichwani mwako kwamba eti nimemuua. Hapo utakuwa umepoteza. Alimaliza kuongea Amiri, kisha akaifunga ile kompyuta yake na kuwatazama wenzake. Lavi alijua yuko na watu wa namna gani, watu wenye uhakika wa kile wanachokifanya, watu wasiokurupuka wakati wa kufanya wakitakacho, lakini pia wakiwa ni watu makini na wenye mipango iliyo na uhakika kabla ya kufanya jambo. Alipenda hiyo. Asneria na Dax wakatamani kufanya kazi muda wote na watu wa namna hii, watu wenye kuisoma tabia na uwezo wa mtu kabla ya kumvamia, si watu wa kukurupuka kabisa. Roy akasema, safari hii roho yake nitabaki nayo. Alisema Roy. Wote wakamtazama usoni. Ilikuwa ni kama kuwaweka sawa na kuwatoa mawazoni, kwani hawakumzungumzia Sara.
Sara hakuwa mtu hatari sana wa kumweka kwenye rekodi yoyote, na hata hapo alikuwa akitembea juu ya mgongo wa mpenzi wake. Kama isingelikuwa hivyo, hata bibi asingemhitaji mtu huyo, ila Dohu alimpenda sana Sara kiasi kwamba kila endapo lazima huyu bidada awepo, na umpapo yeye kazi, hakikisha na mpenzi wake huyo umempa kazi. Walipiga maisha kwa namna hiyo. Sasa kwa nini wasiishi kifahari? Sara yeye mafunzo yake aliyapata kwenye vyuo kadha wa kadha mitaani huko nchini China, na ndio maana I say hawakumtilia maana, sababu japo hawakumdharau lakini hawakumtilia maanani. Roy alizishika zile picha mbili za majengo, akazitazama kwa karibu sana, kisha akazirudisha mezani. Akasema lazima mpango huu utakuwa ni wa makusudi. Sasa dawa ya kusudi siku zote ni jeuri. Wanataka kuweka chambo hapa ili tuingie wote, na lengo lao kubwa ni kuhakikisha sisi sote tunaangamia hapa. Huu ni mtego. Sina shaka watakuwa wana idadi yetu kamili kabisa. Siamini mtu kama bibi kiongozi mkubwa wa GB anakosa vijana wa kuwaweka hapa. Kafanya hivi ili kutuingiza kwenye 18 zake. Na hawa wawili kwa kuwa na uwezo mkubwa wa udunguaji, basi watakaa hapa. Alisema Roy, kisha akamwita Amiri. Amiri akamtazama kijana huyo makini. Akasema, leo usiku unatakiwa uweke macho yako mawili ya siri hapo. Akisema macho anamaanisha kamera. Akasema mimi nitaelekea usiku huu ndani ya hoteli hiyo mimi mwenyewe. Alisema hivyo Roy, kisha akamwachia Zomba kazi ya kupanga zana za kazi na kuwakabidhi kila mmoja, kwani ilitakiwa lazima waziri huyo afe hiyo siku. Kifo cha hapo kitakuwa kizuri sana, kwani yupo kwenye ufuska nje ya majukumu ya kiserikali, na kabla kumuua ni lazima picha kadhaa za kumchafua zipatikane ili aonekane si lolote si chochote, na hiyo itapunguza makali ya ufuatiliaji wake. Nadhani sasa mtajua kwa nini sikutaka afe kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Aliongea Roy, kisha kaondoka na kwenda kujipanga, kwani ilikuwa tayari ni jioni. Alijifungia chumbani kwake akatafuta simu yake ambayo huiwasha akiwa na shida na mtu ambaye anafahamiana naye kupitia namba hiyo. Alipoiwasha simu hiyo, alitafuta majina kwa vile alivyoyahifadhi yeye mwenyewe, kisha akapiga. Uko hai we mwanaume? Haki nilijua umeshakufa tayari. Lakini hata hivyo una roho mbaya sana. Hunitafuti na nilishakupigia si chini ya mara ngapi sijui, na upatikane, nini tatizo? Sauti simuni iliongea kwa wahaka sana huku ikiuliza maswali lukuki. Roy akasema, Maria, tuliza munkari kwanza. Acha pressure na utulivu uwe nawe basi. Alisema Roy, kisha akaendelea kuongea. Maria, yaliyonikuta ni zaidi ya kifo. Ukimya wangu haukuwa bure, na hata kama nitaweka hapa simuni, sidhani kama salio litaweza kutosheleza kukueleza yote. Aliongea Roy kwa utulivu sana, akatega sikio upande wa pili ili kujua upande wa pili utajibu nini. Roy, unajua mimi mawazo yangu yote ni kwamba umekufa kwenye hiyo vurumai iliyotokea hapo nyuma. Alishindwa kumalizia kauli yake kwani alionekana kuongea kwa sauti ya chini sana hadi Roy akaamua kumkatisha kwa kumwambia kwamba hawawezi kuongea simuni, hivyo ni vyema kama wangepata mahali pa kuweza kuongelea. Sawa, lakini iwe mbali na hapa, sitaki balaa mimi tena, alisema Maria. Akatulia, akawa kama anaipisha jambo fulani lipite kichwani mwake, kisha akasema tena, isitoshe kuna ugeni wako uko hapa kesho, hivyo ni hatari. Aliongea kwa sauti ya chini sana. Wakakubaliana wachague hoteli nyingine ama nyumba yoyote ya wageni. Wakapanga muda kuweza kukutana. Usiku huo ulikuwa ni kama usiku wa kazi, kwani vijana hao kila mmoja alijipanga kwa vile alivyotakiwa kufanya. Amiri alikuwa akimalizia kupachika kamera zake kwa akili nyingi ili pia siweze kutambulika na kamera za ulinzi za majengo hayo mawili. Alipomaliza aliondoka zake na kurudi chimbo kwake kwa ajili ya kuweza kuunganisha mambo. Zomba alikuwa amekwisha wapa vijana mashine kuhusiana na kazi zilivyotakiwa kufanyika. Hapo walikuwa wakisubiri siku husika ifike waweze kufanya yao. Kwa upande mwingine wa sarafu, kijana Roy, mzee wa Totos, alikuwa mahali na mtoto Maria akipanga uongo kikazi zaidi. Alimweleza madhira aliyoyapata kiasi kwamba ikabidi ajifiche ili kuipisha hali hiyo ya taharuki ipite, ndipo arudi zake nyumbani, kwani anahofia kutolewa roho ugenini. Niliandamwa sana Ismail. Nilipelelezwa hadi nikajua mwisho wangu umefika. Alikuja mwanadada akanipeleleza, nikajaribu kukuficha wewe. Na nilipoona mambo yanakuwa magumu kwangu, nikampa msala wote dada fulani hivi ambaye alikuwa ni mteja wetu pia. Mungu atanisamehe, sikuweza kukutaja Ismail. Umenifanya nijione wa pekee sana, hasa nikiwa nawe. Penzi lako limekuwa mwiba wenye ganzi moyoni mwangu kiasi kushindwa kufanya maamuzi mabaya juu yako. Pole sana Maria, najua hayo yote yasingekufika kama nisingekuwa mimi. Hapana, si hivyo mpenzi. Ni mapenzi ndiyo yenye nguvu kwetu, hupaswi kusema hayo yote. Aliongea Maria. Mjadala huo ukaisha na ukafuata muda wa kuifurahia miili yao. Walikumbatiana sana, hasa Maria alimkumbatia sana kijana huyo Roy, lakini mbali na kumkumbuka, Roy alikuwa na laki jambo aliloliweka moyoni mwake. Ilikuwa ni lazima ajue ni ugeni gani utafika kwenye hoteli yao. Hilo hasa ndilo alilolifanya amtafute binti huyo, lakini hakutaka kukurupuka kumuuliza ya kwanza. Alitaka mpe penzi la kweli ili hata akimuuliza awe huru kuongea. Kitanda kikalalamika kwa muda wa kama nusu saa hivi, kikiwashuhudia watu hao wakimwaga radhi juu yake. Walifanya wawezavyo, huku kikifanya kazi yake vyema ya kuwabeba bila hata kuonea wivu wa aina yoyote ile. Mlio na miguno ya mahaba ilihanikiza chumba kizima, lakini kitanda hicho hakikuwa na budi kuomba moyo wa jiwe usiokuwa na tamaa. Wawili hao wakamaliza kuivunja amri ya sita kwa muda huo, wakawa hoi juu ya kitanda hicho. Maria akasema, asante sana mwanaume, ndio maana nakupenda kwa kweli, unajua kunisugua visugua, yaani unasugua haswa. Sijui kama niliwahi kuwa na mwanamke mtamu na anayejua kuzitumia kona zote za kitanda kukuzidi wewe. Roy, sitaki kuzisikia kamba zako ujue. Tatizo lako ndio hilo mpenzi, hutaki nikupe sifa zako, kwa hiyo nibaki nazo moyoni. Hata kama umenibamba. Nisikwambie? Haya, kuanzia leo usitegemee kusifiwa na mimi. Umeshaanza kununa hivyo. Basi mpenzi, nilikuwa na deka tu, sasa hutaki nikudekee jamani? Alisema Maria akiwa anajilaza kifuani mwa kijana huyo, mikono yake laini ikiwa inachezea chezea kifua hicho kwa kukipapasa hadi maeneo ya tumboni. Napenda kukusifia kwa kuwa unanikosha. Hujui tu ni ofa na wewe, natamani kila saa nikutafune tu kwa jinsi ulivyokuwa mtundu. Alizidi kummaliza kabisa mtoto wa watu Roy. Alijua kuitumia fimbo hiyo ya sifa, kwani kama unataka kuwafanya mabinti wajione ni mithili ya malaika, basi wasifie kwa kadri uwezavyo, lakini ni ziwe zile sifa zinazoendana na wao wenyewe jinsi walivyo. Usije ukasifia kitu ambacho unajua kabisa mtu huyo umpae sifa hana. Utampoozesha na kumfanya jione unamsimanga badala ya kumsifia. Roy, hunipaki mafuta kwa mgongo wa chupa kweli? Aliuliza Maria huku akiwa amekiinua kichwa chake akimtazama kwa macho yenye ushindi wa uoni uliothabiti.
Ngoja nikuoneshe kwamba sitani. Sawa, alisema Roy akianza kumshikashika hapa na pale kwa utaratibu. Sauti za no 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 zikaanza kumtoka Maria, huku akisema kwamba ni vema wakaoge kwanza ili waweze kupata nguvu ya kurudi tena mchezoni. Unajua sehemu kama hii huwa sipati kabisa mzuka wa kwenda kuoga. Napenda sana kuwapo kwenye hoteli yenu kwani inanifanya nijione niko kwenye mji mzuri wa amani. Sijui ni kwa nini umekataa tusimalize usiku wetu pale. Hapa hatuwezi kulala mpenzi. Sijapapenda na hata kuoga pia najishaurisha, unajifikiria sana. Alitupa chambo Roy akiwa amemtega binti huyo aweze kusema ni ugeni gani unafika kesho kwenye hoteli yao. Hapana, si kama nimekataa mimi na wewe twende pale. Najua inayotumika ni pesa, lakini hoteli yetu kwa sasa iko katika kuhakikisha usalama unakuwa juu sana, hasa wanapoingia wateja wenye heshima kubwa. Unajua mpenzi, kila mwisho wa mwezi, hasa mwishoni mwa juma, huwa tunapokea uongozi mbalimbali ambao huja pale kwa ajili ya vikao vyao vya kiserikali ama binafsi. Wanapapenda kutokana na utulivu uliopo, lakini pia ni moja kati ya hoteli inayowajali sana wateja wake. Haijalishi wapo katika daraja gani. Mwisho wa juma hili tunaye waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Mheshimiwa Frederick, na kama ujuavyo juzi tu hapa alikosokoswa kuuawa. Alipofikia hapo, Maria akapunguza sauti kama vile kulikuwa kuna mtu wa tatu ili asiweze kusikia. Nadhani ulipata kuiona ile habari. Ndiyo. Basi kitu kama hicho. Hivyo nina mashaka na hilo, kwani sipendi kukuingiza kwenye matatizo tena, au mimi kujiingiza matatizoni kwa mara nyingine, naogopa. Kwani anaingia asubuhi sana? Mbona mapema sana, tungekuwa tumeshakiacha chumba. Anaingia pale saa 4 asubuhi na alitaka kuendelea lakini Roy akamwahi na kumwambia kuwa kumbe ni asubuhi. Basi hakuna shaka, kwani hata hapo anaenjoy. Akamkumbatia binti huyo na kubilingita naye kitandani, kisha akambeba akitoka naye kitandani hapo wakaelekea bafuni. Saa 5 kamili asubuhi. Amiri alikuwa wa kwanza kuamka. Akajiweka mezani kabla hata hajajifanyia usafi. Kitandani alimwacha Lavi akiwa bado amelala. Akaandaa vifaa vyake vizuri kisha akaelekea kujiswafi. Aliporudi akajiweka hapo akifanya hili na lile, huku zile kamera alizozitega usiku zikimpa majibu ya zinachokifanya. Alishapewa taarifa na Roy ya kwamba mapema asubuhi awe macho, kwani Frederick anaingia hotelini saa 4 asubuhi. Akatazama saa yake, ilikuwa ni saa 5:33, muda ulikuwa unakimbia sana. Akiwa anazidi kufanya hili na lile, mikono laini ya kike ikamshika begani, kisha kidevu cha mtu huyo aliyeweka mikono begani kwa kijana huyo kikalala kwenye utosi. Sauti ya mwanamke huyo ikasema, tazama hiyo gari iliyopaki hapo mpenzi. Sauti ya mwanamke aliye nyuma yake ikamshtusha. Akaacha alichokuwa anakifanya na kuikuza ile picha ya mjongeo. Ilikuwa ni gari nyeusi kama ambavyo Zomba alizielezea. Wakashuka watu wawili wakiwa kwenye mavazi hayo hayo wayapendayo kuyavaa, au kwa jina la kuwapa waweza sema mavazi ya kuulia. Waliingia kwenye jengo hili lililokuwa likitazamana na hoteli ya Cape de Ville. Inaonekana walifanya booking mapema kabisa, kwani hawakukawia kufika juu. Si juu kabisa, bali kwenye ghorofa ya pili kutoka juu. Aliona baada ya madirisha kufuatana kufunguliwa kwa wakati mmoja. Amiri akahesabu ghorofa kutoka chini kwa kufuatana na mfumo wa jengo hilo ulivyo, akatazama na jengo la hoteli. Akahesabu hadi kufikia pale. Ina maana hata hili jengo la pili ni hoteli? Alijiuliza, akasema hapana. Hili jengo la mtu binafsi na wanaoishi humu ni wapangaji. Kwa nini hao wajinga wamevitumia hivi vyumba? Si booking hii, kuna namna hii si booking, kuna namna imeweza kutumika hapa. Alijikosoa yeye mwenyewe kijana Amir. Kama mheshimiwa atakaa kwenye chumba namba 47, ina maana hao watakuwa wakitazamana na chumba hiki, alisema Lavi. Amir akasema kazi imekwisha.
Amiri aliongea huku akirudisha mgongo wake nyuma. Lavi akaweka kichwa chake begani kisha akasema, afadhali sasa, maana nitarudi nyumbani kifua mbele kuliko ningerudi nyumbani nikiwa nimeshindwa kazi na hili halijakamilika. Ingeniuma sana, lakini sasa kwa ngwe iliyobakia nitahakikisha napambana kufa na kupona, alisema Lavi. Amiri akamwambia, usijali mpenzi, hatuwezi kurudi nyumbani kama mateka, bali tutarudi kama mashujaa tuliomaliza kazi kwa uhakika kabisa. Alizungumza hivyo Amiri, kisha akachukua simu na kumpigia Roy. Roy kwa wakati huo alishamwacha Maria kitandani, na kwa wakati huo alikuwa anakaribia kwenye mlango wa kuingia kwenye nyumba ambayo vijana wenzake walipo. Akapokea simu hiyo, akapewa taarifa zote za jinsi watu hao walivyofika na jinsi walivyojipanga. Simu ikakatwa, akapiga hatua kukaribia mlango. Chini kwenye kizingiti cha mlango akaona kikaratasi kidogo kilichokuwa kikipeperushwa na upepo huo wa asubuhi. Akakishangaa, lakini hakukiacha, akakiokota na kukigeuza kwa lengo la kujua nini kile kimewekwa hapo. Najua umejipanga wewe na vijana wako, lakini fanya kila njia uhakikishe huyu mjinga anakufa leo. Ukifanya kosa la kijinga na kuikosa roho yake, jua wewe na watu wako hamtotoka, na kitakachotokea ni kwamba mtaingizwa kwenye mpango wa ugaidi. Nchi yako utaitia hatiani. Kumbuka kwamba wewe umejipanga ushinde, lakini hata mpinzani wako amejipanga ashinde. Sasa kubali kuzipoteza roho za unaoshirikiana nao kama ambavyo roho za wapinzani utakavyozipukutisha. Ukimaliza hilo usihuzunike. Nenda Rio de Janeiro. Safari inahamia kwa mpinzani. Njoo Copacabana, utanikuta, japo hatutakaribiana. Mr. Black. Nini? Mr. Black ni nani? Alijiuliza huku akichana chana vipande vidogo vidogo kile kikaratasi. Wa kumjibu hakuwepo. Akagonga mlango kwa mipigo miwili ukafunguliwa. Mfunguaji alikuwa ni Asneria. Hakumsemesha. Wivu ulijichora wazi wazi machoni mwa binti huyo, lakini angefanya nini? Ni kazi. Akaumia moyoni. Mwanaume usiye katika ndoa naye si wako, alijisema moyoni. Minajiri ya saa 5:25 asubuhi walikutana mezani wakipeana majukumu, japo Roy ile kauli ya kwamba kuna roho za unaoshirikiana nao utazikosa ilikuwa ikijirudia kichwani mwake, lakini hakuwa na jinsi angefanya nini kuzuia. Kazi ilikuwa ni lazima ifanyike na Frederick ilikuwa ni lazima afe. Mgeni ameshafika na sasa yuko chumbani kwa mujibu wa computer man. Hakuna muda wa kupoteza, ni sasa tunatakiwa kuwa hapo hadi ikifika saa 6 tuwe tumeshafika hotelini hapo. Lazima walinzi wake watakuwa hapa na msitegemee kuwakuta wamevaa sare za aina moja. Mnaweza kuwakuta hata wengine wakiwa ni wahudumu. Chumba cha mheshimiwa niachieni mimi, nitajua namna ya kumdhibiti kwani sitaki atoroke. Ninyi mtaingilia kwa nyuma na mtaingia kwa siri sana, ili kuanza na walinzi wa siri kabla hamjakaribiana na wadahiri. Zomba, wape gari waondoke, lakini wewe sitaki kukuona eneo la tukio ile. Si kazi yako. Gari yangu iwe tayari. Alipanga kazi Roy. Zomba akamwambia gari yako iko hapo nje na kila kitu kiko kwenye gari hiyo. Ni wao tu kuvitumia. Aliongea Zomba akiwa mbele kijana huyo. Roy akanyonya simu akasema, Amiri, unganisha mawasiliano na utakuwa unanipa mwongozo wa kila kitu. Waziri hatakiwi kubaki hai. Vijana wako tayari. Lavi aje anasubiriwa yeye tu. Kabla hajashusha simu toka sikioni, Amiri akasema ya kwamba Lavi ametoka muda kwake. Muda huo huo Lavi akaingia mlangoni. Roy akaishusha simu kisha akasema tena, Lavi, Amiri anakupenda, anataka urudi na kiuno chako kikiwa kizima. Dykes, kumbuka kuwa baada ya hapa tunakwenda kuiona pamoja familia yako. Sitapenda kulia huku sijui msiba wako nitaupeleka wapi. Najua mimi ndiye nitakayepaswa kulaumiwa endapo kifariki. Rudi ukiwa hai, kamanda, maisha yako yana thamani sana kwa mkeo na mtoto wako. Asneria, Maliza huu mchezo uishi kwenye maisha ulioyaahidi. Sitaki kukuona ukiikatisha ndoto yako sasa. Nawatakia kazi njema. Aliongea kwa uchungu sana Roy wakati akiwa anawaaga vijana hao ambao kwa namna moja ama nyingine waliamua kwa ridhaa zao wao wenyewe kuipigania nchi yao, kuwaondoa hao wajinga wanaojifanya wema kumbe ni waharibifu wa nguvu kazi. Maneno huumba. Msemo huu ndio uliomfanya awaage kwa uchungu sana vijana wake. Roy aliwaga kwa uchungu sana, utadhani hataweza tena kuonana nao tena. Kwani maneno kwenye kile kikaratasi kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kama Mr. Black bado yalimsumbua sana kichwa chake Roy. Akawatazama wanavyotoka, kisha naye akachukua zana zake za siri, ni dhahiri naye akatoka. Hawakuongozana, kila mmoja kivyake. Kef Deville. Japo hawakutoka pamoja, lakini gari ya kwanza kufika ilikuwa ni ya Roy. Akashuka garini mwake akiwa na muonekano wa utofauti kabisa. Alikuwa kwenye vazi kubwa mfano mavazi yale wavaayo asili ya watu kutokea huko Nigeria au Ghana. Ilikuwa ni kama kanzu hivi ndefu nyingi zilizofunika kidevuni, mikononi mwake akiwa amekamatia briefcase ya gharama sana. Huwezi kudhania hata kidogo ya kwamba alikuwa ni kijana shababi mwenye kupenda vibinti. Alifika mapokezi, akaweka begi lake mezani, akaomba huduma akapewa, lakini alihitaji chumba namba 47. Mhudumu akamtazama usoni, lakini bwana huyo wala hakuonesha shaka. Ndo kwanza alikuwa akitazama mandhari ya hoteli hiyo kwa ndani. Hii ilimuondoa shaka mhudumu. Mhudumu hakuwa Maria. Akaambiwa 47, 48, 46 hivi vina watu, labda namba 40. Alisita kusema, lakini huyu bwana akawahi kusema, si vibaya, hata iko namba 49 nipatie. Alijua kwamba ni 49 kwenye sakafu moja, hivyo itakuwa ni rahisi kwake kuweza kutekeleza jambo lake. Mhudumu akamwambia okay, sawa, haina shida, nakupatia chumba namba 49. Alijibu huyo dada, akafanya taratibu za malipo pale, akaelekea juu. Wakati Roy anafika kwenye korido iliyobeba vyumba hivyo husika, akakuta walinzi watatu wakiwa wamekamata silaha. Wote wakamtazama yeye kwa macho makali. Roy akashtuka kidogo kibinadamu, lakini hakurudi nyuma, akawa anatembea kwa kujihadhari huku akionyesha hofu wazi wazi. Ni kama mtu ambaye hakuwahi kukutana na silaha za namna hiyo. Alipofika mbele kidogo, baada ya kukipita kwa hatua moja chumba namba 47 ambacho ndicho alichokuwa mheshimiwa ndani akijivinjari maisha, Roy alidondosha kadi maalum ya kufungulia mlango. Akatoa macho huku akiwatazama wale watu. Wale jamaa wakampa ishara kwamba aokote. Hilo ni kosa la mwaka. Kijana huyu machachari aliinama, lakini hapo alipofika usawa wa magoti, akiwa anamuona wa nyuma kupitia msamba mdogo wa miguu yake baada ya kuitanua miguu hiyo kwa kiasi fulani, huku nguo ile alikuwa akiikunja bila kushtukiwa. Alilisereresha begi lake kwenda kwa jamaa aliye mbele, kisha akajigeuza akikiruhusu kisu chake matata kimtoke kwenye mikono na kuwamaliza walinzi wale wawili. Aliwamaliza hawa wawili wa nyuma. Kabla ya yule wa mbele hajakaa sawa, akapokea kisu cha shingo na kutulia sakafuni. Kwa haraka kubwa sana akagonga mlango mara moja tu, kisha akatulia. Akasikia hatua mburuzo kwa ndani kuonesha kwamba mtu huyo alikuwa anatembea kivivu kivivu mno. Dirisha la mkono wako wa kuume ukiingia ndani yupo mwanamke. Sauti ya Miri ilimkumbusha. Akatoa bastola yake aina ya Waldel 45 AR yenye nguvu ya kuikamata kwa mkono wa kulia. Mlango ukafunguliwa, hilo likawa ni kosa jingine. Akakaa mbele ya waziri kuwanyima shabaha walengaji, lakini hapo hapo risasi mbili zikasafiri kwa haraka kubwa mno kwa mfuatano baada ya Roy kuzituma kupitia dirishani, kwani dirisha hilo liliachwa wazi kwa makusudi na mtu mzima huyo hakuona haya kufanya ujinga wake mbele ya watu waliokuwa wakimtazama. Sauti hafifu ikamtoa Dohu kwenye lengo. Baada ya kuisikia sauti hiyo ikitoka kwenye dirisha la chumba kinachofuata, aliweza kuisikia vyema kutokana na madirisha hayo yote yalikuwa yako wazi. Akaweka bunduki yake kubwa ya kudungulia, akaiweka chini. Ilikuwa ni rifle L42 Enfield. Akakimbilia chumba cha pili. Shit, aling'aka Kisha akasogea mbele na kuuona vizuri mwili wa mpenzi wake akiwa chini huku damu za kinywani zikimtoka. Usingizi wake huu, asikwambie mtu. Dohu alipiga magoti na kuushika mwili wa Sara kwa uchungu mkubwa sana. Akalalamika vya kutosha, lakini hakubadilisha namna, kwani risasi zilizopigwa kimahesabu zilifanya kazi yake vyema kabisa. Zote mbili zilijaa kifuani. Sara alipoteza maisha. Dohu akauweka chini ule mwili na kuchungulia upande wa pili patupu. Roy alishamaliza yule mwanamke baada ya kutaka kufanya ujanja, kisha akamwamrisha mheshimiwa huyo avae nguo kisha atoke naye. Ni kitendo cha muda mfupi sana. Lavi akiongozana na wenzake huko nje wakaingia kama walivyotakiwa kuingia. Wakawamaliza walinzi wale wote ambao walikuwa wamewekwa pembeni ya lile jengo. Huu ulikuwa ni mpango wa kuwaangamiza, lakini nao walijipanga. Walipohakikisha wamefanikiwa kuwamaliza, waliingia kama walivyokuwa wakitaka kuingia ndani. Hapo ndipo palipoibuka kizaazaa kizito, kwani zilipigwa risasi nyingi bila kujua ni mahali gani zilipokuwa zikitokea. Mashambulizi yakaanza, mapambano ya kutupiana risasi. Walijitahidi kadiri ya uwezo wao, huku wakizidi kusonga mbele na kuwapunguza vya kutosha sana. Da X akawa anasonga mbele kumkinga Roy. Roy aliyekuwa ameshaonekana akitoka na mheshimiwa waziri. Kitendo kile kikawa kosa, akawekwa kwenye target, lakini Lavi aliwahi kumsukuma Da X na risasi zile zikatua kifuani mwake. Hapo hapo Da X yeye alipokea tena risasi ya mguu akadondoka chini. Lavi, alipiga kelele Roy baada ya kuona tukio lile. Hakusubiri, akakirusha kisu chake kilichokuwa kikiendeshwa na gloves maalum aliyokuwa ameivaa mkononi. Sekunde 30 zilikuwa ni nyingi paka tulia, lakini alikuwa tayari ameshachanganyikiwa, na kwa muda huo macho ya wote yalikuwa kwa watu waliodondoka chini. Frederick akapata njia ya kukimbia. Roy anafika alipo Lavi akakuta tayari ameshapoteza maisha. I say, alikaza misuli ya shingo kwa hasira kali, lakini kabla hajaongea chochote akamwona waziri akihangaika kufungua mlango wa gari yake aliyokuwa amekuja nayo yeye mahali hapo, kisha kuiengesha kwenye maegesho ya magari ambayo hayakuwa na magari mengi. Alipoona mlango haufunguki, akaingia kwenye gari ya jirani na kuitia moto, akaondoka kwa kasi. I say, msibakishe ushahidi, alisema Roy kauli hiyo, kisha akakimbilia gari yake ambayo ilimshinda mheshimiwa waziri kuifungua mlango wake. Roy akaingia nayo barabarani kumkimbilia waziri. Waziri aliendesha gari kwa kasi kubwa ili aweze kuokoa uhai wake, kwani hakuna namna ya kuweza kupona kabisa eneo hilo zaidi ya kujiokoa yeye mwenyewe. Alipokuwa anaendesha kwa kasi hiyo, akaona ile gari iliyotaka kuitumia ikiwa inakuja kwa kasi ambayo ni mara nne ya ile aliyokuwa akitumia yeye. Ama kweli siku ya kufa nyani miti yote huteleza, akajiwazia, huku akiona hata huko kuongeza mwendo ni kazi bure. Alizidi kukanyaga mafuta, lakini wapi. Aliona gari hiyo ni kama vile inapeleka maharusi kanisani kwa ajili ya kufunga pingu za maisha. Aliona gari yake ilikuwa haitembei kabisa. Akamtukana mtu aliyetoa wazo la kutengeneza gari hiyo, aliyetengeneza, aliyeipeleka sokoni, hadi aliyenunua, na mwisho akajikutukana ye mwenyewe kwa kushindwa kuitumia gari inayomfukuza. Akapigwa kikumbo kizito huko nyuma, akayumba kishindo kingine na kingine kwa kuwa alikuwa kwenye mwendo mkali. Gari hiyo ikamshinda nguvu, ikahama njia na kukutana na kingo ya barabara, ikapinduka vibaya sana. Roy akasimama pembeni kidogo mwa barabara akiwa amefura kwa hasira. Alitazama gari yake, haikuwa imepata madhara zaidi tu ya kupapatuka rangi kidogo tu. Zomba katika ubora wako, I say, hii gari ulitengeneza bwana, aliwaza hivyo Roy akiwa anapiga hatua kuifuata ile gari iliyopinduka ya Mheshimiwa Waziri Frederick. Alimuona Waziri Frederick akitoka garini akiwa kachubuka. Alichubuka sana sura na sehemu nyingine za mwili akiwa amenyanyua mikono juu kumuomba amani. Roy akamwambia, umechelewa. Roy alimwambia hivyo, kisha risasi ya kwanza ikazama kifuani. Taarifa za ufuska wako na mabinti wadogo kesho zitakuwa mitaani yote ya nchi hii ya Brazil. Alipomaliza kusema hivyo akamchapa nyingine na nyingine tena. Mheshimiwa Waziri Frederick akaenda chini akiwa mfu. Roy akairudisha bastora kiunoni na kurudi garini.
Akauliza wapi mpo? Akaambiwa nyumbani, lakini hali ya Dax ni mbaya sana. Roy akaongeza mwendo wa gari yake kuwahi nyumbani. Shit. Alipiga kelele BB baada ya taarifa mbaya kumfikia. Hakuna aliyepona. Alichanganyikiwa, alivurugwa vibaya sana. Akasema, wajinga, wajinga mtakufa, nawaambia mtakufa mabwege nyinyi. Alizidi kuropoka akiwa amekaa kwenye kiti chake huku mlinzi wake mkuu akiwa pembeni yake. Alichokuwa amekipanga sicho kilichotokea. Ametukanwa matusi mazito sana sana, sasa hana budi kuamaliza kwa namna yoyote ile. Kijana mmoja alikuja na kumuita Demos, akamwambia mkuu, njoo sebuleni. Demos alinyanyuka kama mzimu na kukimbilia sebuleni ambapo alimkuta Dou akiingia na mwili wa Sara akiwa ameubeba. Aliuliza, bibi, umeuza game? Kwa nini umeuza huu mchezo? Aliuliza kwa hasira mshikaji huku akiweka chini mwili wa mpenzi wake Sara. Bibi akauliza ilikuwaje kwani? Jamaa akasema punde tu baada ya kuingia chumba alichokuwa mheshimiwa akamlenga mpenzi wangu. Amejuaje kwamba sisi tulikuwa jengo la pili? Aliongea Dohu kisha kauliza. Bibi akainama akatafakari maneno ya waziri kwamba huyu mtu ni hatari kuliko kawaida. Ni mpelelezi namba 1 nchini Tanzania. Sasa hapo ndipo bibi akafunguka masikio. Huenda kanchi haka nako kakawa ni kukaangalia kwa namna ya tatu. Alijiuliza hivyo akilini, maana mwanzo alikuwa anaidharau Tanzania. Sasa kinachomfanya anapatwa na mashaka, anapatwa na hofu. Bibi akasema, sikia ndugu yangu, nadhani unamjua huyu mtu vizuri na si mara yako ya kwanza kupambana naye. Siamini kama utitiri wa watu niliowaweka wammalize eti wameshindwa alafu wakamalizwa wao. Tunapambana na watu makini sana Dou. Ukinitupia lawama unakosea, na siwezi kuuza mchezo nililo ulipia kwa pesa nyingi, pesa zangu mimi mwenyewe, na ikiwa pia nataka huyu nyani wa kufugwa afe alafu niuze mchezo. Cha kufanya ni kuziunganisha nguvu zetu pamoja, kisha kuhakikisha huyu mjinga anakufa hapa hapa kwenye himaya yangu. Najua ni lazima atakuja, hana namna. Sitotaka kwenda popote na ninajua anapajua. Hivyo siku mbili zijazo lazima atakuja, na kisha kuja hapa ni lazima tumwangamize. Naam, aliyesema maneno hayo Bwana Bibi. Je, watafanikiwa kweli kumwangamiza Roy au itakuwaje? Aise, usikose katika mwendelezo wa hii simulizi niliyokusimulia. Naitwa Uncle J. Asante kwa muda wako. Tukutane katika kipande kinachofuata. Kosa season ya pili, kipande kikiwa ni cha 14. Katika sehemu iliyopita, msikilizaji, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo the big boss BB, namzungumzia Demos, alikuwa anamwambia Dou waunganishe nguvu zao kwa ajili ya kuweza kumsambaratisha mtu aliyekuwa akiendelea kuumiza kichwa. Mtu huyo ni Roy. Je, watafanikiwa? Hatujui. Tukumbuke Waziri Frederick tayari ameshauliwa. Karibu katika mwendelezo wa hii simulizi. Demos alikuwa anasema ya kwamba cha kufanya ni kuzunganisha nguvu zetu pamoja, kisha kuhakikisha huyu mjinga anakufa hapa hapa kwenye himaya yangu. Najua ni lazima atakuja, hana namna. Sitotaka kwenda popote, najua anapajua. Hivyo siku mbili zijazo atakuja. Na hapa roho yake nitabaki nayo mimi, kisha mwili wake nitakupa ufanye unavyoweza, au hata ugeuze kwa mkeo kwa machungu ya mpenzi wako ambaye ni Sara. Ni sawa tu. Aliongea Demos akiwa ana hasira kweli kweli. Hapo munkari aliyokuja nayo Dou ikapungua, akawa mpole na kuchukua mwili wa mpenzi wake Sara na kuomba uhifadhiwe mahali ambapo anaweza kauona kwa urahisi hadi atakapomuua Roy.
ndipo atakaporidhika kuufanya vyovyote mwili huo. Akaelekezwa mahali ambapo alitakiwa kuuhifadhi mwili wa Sara. Akauhifadhi kisha akautazama mwili huo kwa muda. Dou akaapa moyoni mwake ya kwamba ama zake ama za Roy lazima kubali kufa au kuwa kwa gharama zozote zile, ili mradi hasira na chuki dhidi ya mwanamme aliyekatisha uhai wa mke wake Sara hakikisha kwamba analipiza lile. Sara aliyemkimbia Roy katika jiji la Dar es Salaam baada ya kushuhudia Othman akipigwa risasi nyingi kifuani mwake na kichwani, huku akiwa hajui zilipotoka. Akakimbilia nje kwenye kolongo kwa kujichanganya na watu. Safari yake ya kukutana na Dou ilianzia hapo. Aise, Dou aliumia sana. Roy aliwasili kwenye nyumba ambayo waliamua kuifanya ni sehemu yao ya kupanga mipango yao ya kazi. Aliwakuta wenzake wote wakiwa katika majonzi makubwa sana. Kila mmoja alikuwa amekaa kivyake akiwa amejinamia. Si Zomba, si Asneria. Amiri ndiye aliyechanganyikiwa kabisa kuondokewa na mtoto huyo ambaye ndio kwanza penzi lao ndio lilikuwa likikomaza mbawa zake. Alimkuta Asneria angalau akiwa pamoja na Zomba wakijitahidi kumpa moyo Dax. Dax alikuwa akilia kabisa na alilia kupitiliza. Alipomwona Roy alikaa kitako na kumwomba radhi kijana huyo kwa kila lililotokea. Dax akasema, "Nisamehe sana kaka kwa kusababisha kifo cha mwenzenu. Ni bora angeniacha tu mimi nikifa. Mimi ni nani hadi ajitolee kufa kwa ajili yangu?" Aliongea Dax akiwa na uchungu mwingi sana. Roy akasema, "Sikiliza ndugu yangu. Kifo kinakuja kwa kila mmoja. Awe mtulivu, awe mpiganaji. Hutakiwi kusema hivyo kwanza. Kwanza unatakiwa ujue kwamba sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha usalama wa raia. Tuko radhi kupoteza maisha kwa ajili yenu nyinyi. Na yeye ndo kitu alichokifanya. Hakuna sababu ya kukuona unakufa mbele yake. Angekuwa na namna nzuri ya kukusaidia, angekusaidia, lakini hapakuwa na namna ya kukusaidia, ndipo akaamua kuibeba kifo chako wewe, kukibeba yeye. Kwetu tunamuona kama ni mpiganaji akifa kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwingine. Huyo ni shujaa. Dax, unatakiwa ufurahi kwa kuwa Lavi amekufa kishujaa." Alijaribu kumweleza kwa kadri awezavyo. Roy aliongea kwa kadri awezavyo ili kumtoa kijana huyo kwenye simanzi aliyokuwa nayo. Dax alijiona si wa kusaidiwa kufa na mtu aliyetoka mbali kwa kazi maalum kama hiyo, na afya ikiwa bado hajakamilisha kazi iliyomleta. Akasema ni bora ingekuwa kwako, kwa Amiri au kwa Zomba, lakini si kwangu mimi. Mimi sina thamani ya kusaidiwa. Nimeshafanya machafu mengi tu na nimeua sana tu. Ni bora hata kama wewe sikiliza, sikiliza. Inatosha. Inatosha Dax. Wewe ni mtu wa namna gani usielewa? Alifoka akiwa amekasirika Roy. Hakujali mguu uliokuwa umekwisha tibiwa tayari wala maumivu aliyokuwa nayo. Alimtikisa kwa hasira sana kisha kaondoka kwa ghadhabu akiangalia ndani na kukagua vyumba vyote viwili. Hakuona. Alikagua vyumba vyote mwili hakuuona mwili wa Lavi. Alipokuwa akitoka mlangoni akakutana na Zomba. Zomba akamwambia Roy kwamba najua unautafuta mwili wa Lavi. Tumeuhifadhi kwenye kituo kimoja cha afya binafsi na maelekezo hayo tumeyapata kutoka kwa Mwalimu Dao. Na alikuwa ameshawasiliana na mtu huyo. Utakuwa salama hadi tutakapohitimisha kazi hii na kumchukua ndugu yetu kurudi naye nyumbani. Lazima arudi nchini Kenya Lavi. Hatuwezi kumwacha shujaa aliyekuwa tayari kufa kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu mwingine. Aliongea Zomba kwa kumwambia Roy. Roy hakujibu kitu, alitoka na kuelekea kwenye maua upande wa mashariki mwa nyumba ile. Akasimama hapo akiwa kwenye tafakuri nzito sana.
Kitu cha kwanza na cha kumfikirisha ni kuhusiana na Mr. Black. Huyu Mr. Black alikuwa akimuumiza sana kichwa Roy. Alitamani kuiona sura yake angalau amjue kwa nini alichokizungumza kimetimia. Mr. Black ni nani? Roy alitamani sana kumjua kwa undani. Namna ya kumpata ulikuwa ni mtihani mwingine, lakini lilipokuja swali kuhusiana na kuweza kumpata mtu huyo aliyejinadi kwa jina la Mr. Black, akakumbuka maneno ya mwisho mwa ile karatasi ikimweleza mahali anapopatikana, Rio de Janeiro. Aliwaza kichwani mwake hivyo Roy, tunakwenda Rio sasa, maana ni lazima huyu Mr. Black nimjue. Haiwezekani awe na uwezo wa kutabiri kiasi hiki na utabiri wake ukawa ni kweli. Alizidi kujiumiza kichwa kwa kuwaza maradufu sana. Asneria na Da X ni lazima wabaki, acha wakaishi vile inavyowezekana, tutapambana wenyewe. Alizidi kuwaza kisha kageuka kutaka kurudi ndani. Akagonganisha macho yake na ya Da X aliyejitahidi kujikongoja hadi hapo alipo. Roy akamwangalia jinsi anavyotembea kisha akampa pole kwa mara nyingine. Akamuuliza kuhusu maendeleo na kama anaweza kutembea vizuri bila kupata maumivu makali. Da X akajibu kwa kusema risasi haikupiga mfupa kaka, imepiga nyama hasa hizi za misuli upande huu wa kulia. Alijibu Da X na kukanyagia akionyesha kwamba yuko vizuri. Roy akasema, natumai familia ina hamu ya kukuona sasa. Enda nyumbani ndugu yangu, baada ya kuimaliza hili nitakuja kukuona pamoja na mtoto wako. Ukienda salimia sana shemeji, alisema Roy kwa marefu na mapana. Da X akashtuka sana baada ya kuyasikia maneno hayo. Da X ilibidi aulize, ni huu mguu kaka au kuna kingine? Roy akamwambia, hutaki kuendelea kupata maumivu ndugu yangu. Huu uliobaki kwako sasa ni muda pekee wa kupumzika. Katulize mguu Da X. Kaka, maumivu haya si kitu kwangu. Nitakuwa ni mtu wa aina gani kama nitajificha kisa maumivu wakati yule aliyekufa kwa ajili yangu hakuogopa risasi? Alinilinda. Lazima nihakikishe namaliza huu mchezo hadi mwisho, na kama kifo changu kimepangwa nife huku nitakufa, siwezi kuondoka. Futa kabisa wazo la mimi kuondoka huku. Aliongea maneno mengi sana Da X akatulia kisha akasema tena, lazima Lavi ajue kwamba nimepambana kwa ajili yake. Siwezi kushindwa. Tutakwenda kuitazama familia yangu pamoja kama tutatoka hapa salama, lakini nikifa basi hizi taarifa zitafika mahali husika. Hili lisikupe shaka. Naipenda familia yangu na ndio maana napambana kwa ajili ya kuwafanya waishi kwenye amani. Alimaliza na kumtazama Roy. Roy hakuwa na neno tena, akajikuta anaondoka na kurudi ndani. Akawapa taarifa kwamba hawapaswi kuwa wanyonge tena, kwani waendako hawajui kitatokea nini, hivyo wanatakiwa kujipa moyo, nguvu na imani ya kwamba watashinda. Alipomaliza kuwapa moyo akasema, Amiri, hakikisha taarifa za kifo cha Lavi zinafika mahala husika. Amiri akasema kwamba huo ni wajibu wake kuhakikisha taarifa zozote muhimu zinafika ofisini, hivyo hata hiyo amekwisha ifikisha mapema sana, na hadi hivyo wanavyoongea tayari Kenya wanayo taarifa. Alijibu Amiri akiwa bado amekaa kitako kitini. Roy akasema, tunatakiwa kufika Rio de Janeiro leo mapema tukapange mipango huko. Ipo ndege ndogo maalum ya kutufikisha huko ambayo jitihada za kupatikana kwa ndege hiyo zimefanywa na ofisi yetu. Lazima tufike Rio salama na tutekeleze kilichotupeleka mapema kabisa. Harakisheni katika kujiandaa, maana hakuna muda mwingine wa kuupoteza. Aliongea Roy. Watu wakanyanyuka na kujiandaa. Kwa muda mfupi wakakutana garini. Safari ya kuelekea uwanja mdogo wa ndege ilianza. Mpango ni Rio de Janeiro. Alikiri ya kwamba yalikuwa ni mapigano makali sana na yaliyomwacha akiwa hoi mno.
Alikuwa amefanikiwa kumjeruhi adui yake vya kutosha kwa kutumia jambia alilokuwa amelikamatia mkononi mwake. Dou alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumwangamiza Roy kwa kipindi hicho, kwani tayari kijana huyo alikuwa katika hali mbaya sana na alishapoteza damu nyingi kwa kuchanwa chanwa na silaha iliyopo mikononi mwake, lakini akili yake ilifanya kazi haraka sana baada ya kuona watu wenye silaha za moto wakiwa wanakimbilia mahali walipokuwa wakipambana wao. Hili ilikuwa na maana gani kwake? Hii ilikuwa na maana ya kwamba akipoteza muda, uwezekano wa kupoteza maisha akiwa hajamuondoa adui yake duniani ni mkubwa sana. Kwa kuwa Roy alikuwa akijizoazoa chini baada ya kumpitishia panga la mgongo, yeye akaona hiyo ndio fursa pekee ya kuiokoa maisha yake, kama si hivyo angeuawa mapema, kwani tayari alimuona binti mmoja na kijana mmoja wakiwa wameshakaribia eneo hilo, huku akiwa na silaha za moto mikononi mwao. Akakimbia Dou, akaserereka kwenye nyasi ndogo na kujificha ficha ili kutokumpa shabaha nzuri mtu yeyote yule mwenye nia ya kutaka kumlenga kwa risasi. Alifanikiwa kukuta gari ikiwa imeegeshwa, lakini gari hii haikuwa imeegeshwa bure. Iliegeshwa na Othman akiwa ameitega bomu la masaa maalum, akiwa na lengo la kutaka kuwazugia watu ya kwamba wamelipuka garini, yeye na mtuhumiwa, hasa mara baada ya kuwa amemtorosha Suleiman mahakamani. Kabla ya hayo yote, bahati mbaya ikawa kwake baada ya hila zake kugundulika. Akapoteza maisha yeye na nduguye Dou wakati anaingia kwenye gari hiyo kwa lengo la kuondoka nayo maeneo hayo pasipo kujua kama kuna bomu ndani lilikuwa linakaribia kulipuka. Aliwasha gari na kuanza kuliondoa. Kuna bomu! Acha hilo gari! Kuna bomu ndani, tafadhali. Alisikia sauti ya kike ikisema kuwa ndani ya gari kuna bomu. Hakujua kama ile sauti ilikuwa ikimtahadharisha yeye ama la, lakini hakuwa mjinga wa kushindwa kuzungusha macho yake kushoto na kulia mwa lile gari la salale. Aliona bomu kubwa la kutegwa kwa masaa likiwa limeanza kumaliza muda wake kwa ajili ya kulipuka tayari. Zilikuwa zimesalia sekunde mbili tu bomu hilo kuweza kulipuka. Akausukuma mlango wa ile gari huku ikiwa bado inatembea kwa mwendo taratibu, mwendo aliotumia kwa lengo la kuiweka gari sawa. Akajitupa nje ya lile gari, akajibilingita mithili ya gunia la nazi lililoachiwa kwenye mtelemko mkali ama gogo lililotemwa na wapasua mbao juu ya kilele cha msitu, kisha likawatoroka kwenye vigingi vyao. Alijikuta miguuni mwa mtu, akapewa mkono akanyanyuliwa, huku mwenyewe pia akijisukuma akafanikiwa kusimama. Wakakimbia kwa hatua kadhaa na kujirusha kwa pamoja, huku nyuma mlipuko mkubwa ukatokea, na wao wakasukumwa zaidi na ule mlipuko, wakatupwa mbali kabisa. Ilikuwa ni kama kumpiga chura teke, kwani waliponyanyuka hawakuwa na muda wa kupoteza. Walijikunguta vumbi na kunyang'anya gari ya karibu wakapotea. Huu ndo ulikuwa mwanzo wa Don Dando kukutana na Sara. Wakasaidiana na kuondoka pamoja baada ya Sara kusema kwamba hawezi kuishi tena mwenyewe. Hajui ni wapi ataanzia, kwani baba yake ameuawa, na hivyo akaamini kwamba yeye pia anaweza akatafutwa kila kona baada ya mwili wake kutokuonekana. Dou akamchukua Sara na kwenda kuanzisha naye maisha Nairobi kabla ya kuhamia kwenye jumba lao kubwa la thamani walilonunua huko Kisumu, kando kabisa mwa Ziwa Victoria. Na hivyo ndivyo ambavyo Dou aliweza kuokoka kwenye mtanange ule wa Dereva Taxi msimu wa pili. Moja miongoni mwa riwaya kali zilizoandikwa na Ahmed Ramadhan Selemani na mzungumzaji Riwa. Nitalipa kwa mikono yangu. Nitalipa kifo cha mpenzi wangu kwa nguvu zangu mimi mwenyewe. Sitakuacha tena kama nilivyokuacha kule kwenye ardhi yako. Hapa nitang'oa roho yako kama ning'oavyo jino bila ganzi. Nitakufanya kitu kibaya sana Roy, na kuhakikishia. Aliongea Dou huku akinyanyuka kwenye kitanda alichokuwa amekitumia kuulaza mwili wa Sara. Akanyanyuka na kuendelea kusema, Najua kwamba wewe ni mtaalamu wa mapigano ya ana kwa ana. Najua ya kwamba jasusi uliobobea kwenye janja zote, lakini ni mtoto mdogo sana kwenye masuala ya utumiaji wa panga. Hapo ndipo nitakapokukamatia na kukutafutia kosa.
Hapo ndipo nitakapokuacha ukiwa marehemu, mjinga wewe. Kisha na uchoma moto mwili wa mpenzi wangu na kubeba majivu na kwenda kuyazika mbele ya kasri langu huko Kisumu. Umeniulia usingizi wangu, umenifanya nimerudi kuwa mpweke tena. Ni bora ningekuwa namjua mama yako alipo, najua angeziba hili pengo, mbwa mweusi wewe. Ona sasa, ona nitakavyokwenda kuufanya mwili wako. Aligeuka na kutazama mwili wa Sara jinsi ulivyolala pale kitandani. Akausogelea na kushika usoni huku akiwa amefumba macho. Akateremsha mkono kuja kifuani mpaka tumboni. Sitakushika tena kama hivi, najua. Umeondoka nikiwa bado nautaka utamu wako. Huyu mwenda wazimu amekufupisha maisha hivi hivi, sikubali. Lala kwa amani, lakini majibu yake ni kuja kulambisha damu za huyu mpumbavu aliyekuwa, ili ujue kwamba naye amekionja kifo vilivyo. Aliongea mshikaji Dou, kisha kanyanyuka na kwenda alipo bibi the big boss. Roy baada ya kufika kwenye jengo alilopanga kufikia huko Rio de Janeiro, hakuwa na utulivu hata kidogo. Bado alikuwa akimkumbuka mtu aliyejiita Mr. Black. Akiwa anazidi kuwaza, akakumbuka kwamba kuna siku alikwenda Copacabana na kukutana na Asneria, lakini kuna kitu alitaka kumwambia akamkatisha. Huenda ni kuhusiana na mtu huyo, alijiuliza, kisha akageuka na kumwita Asneria. Asneria akaja kwa nyuma na kusimama akiwa amemshika begani kijana huyo. Roy akauliza, uliwahi kutaka kuniambia kitu tulipokutana Copacabana? Ulitaka kuniambia nini kama unaweza kukumbuka? Asneria akaingia katika fikra kichwani mwake, kisha akakumbuka jinsi alivyokutana na yule mtu asiyemfahamu. Asneria akasema, ndio, nakumbuka. Nilipokuwa nimekaa kwenye baa moja pale ufukweni. Unakumbuka aliongea nini? Aliongea maneno ya ajabu sana. Hukumbuki hata moja ambalo alikwambia? Aliniambia kwamba wewe uko hapa nchini. Roy akageuka na kumtazama binti huyo, na ilikuwa ni kwa mshtuko sana. Asneria akamtazama usoni kijana huyo, kisha akaendelea kusema, ndio, aliniambia kwamba wewe uko hapa nchini, lakini nilipomtazama nikagundua kwamba alikuwa akinipa maelekezo ya mahali ambapo ninyi mpo. Niligeuka kutazama ufukweni, kweli nikawaona mkiwa watatu, japo nilikuwa nimempa mgongo, lakini nilikukumbuka wewe. Hakukwambia kitu kingine? Alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa ajabu, kwani niliporudisha sura yangu kumtazama yeye alipokuwa amesimama akinipa hayo maelekezo, sikumwona tena. Sijajua aliondoka kwa namna gani kiasi kutokusikia hata vishindo vya hatua zake. Nakumbuka jina lake, nimelikumbuka. Alisema anaitwa Mr. Black. Mr. Black? Muonekano wake ukoje? Alivaa nguo nyeusi tupu kuanzia chini hadi juu. Alivaa kofia la jua unikome lililokaribia kufunika sura yake. Sikufanikiwa kuona sura yake kabisa kabisa. Alisimama ubavuni mwangu kwa hatua moja kurudi nyuma, huku akiwa na ndevu nyingi kuanzia mashavuni kwenda kidevuni. Alivaa gloves nyeusi mikononi mwake pia. Ni mtu makini sana na kuna kitu anafanya pasipo shaka nadhani. Alijibu Asneria, kisha katulia akimtazama Roy usoni kwa kupepesa asijue nini anawaza au anataka kusema. Alimhusudu kijana huyo kwa kweli. Roy hakusema kitu zaidi ya kulitamka tena hilo jina, Mr. Black. Vipi, kuna mahali ulionana naye? Alitupa swali hilo Asneria huku akisogeza sura yake karibu zaidi na kijana huyo ili kuona mrejesho utakuwa ni nini. Roy akakwepesha macho yake pembeni akiwa anatikisa kichwa chake kushoto kulia. Yaani ikiwa na maana ya kwamba kukataa hajakutana na Mr. Black. Hapana, sijakutana naye, ila kuna jambo najaribu kuliunganisha. Aliongezea hivyo huku akipiga hatua moja mbele akimwacha Asneria nyuma. Akasema lazima niende Copacabana jioni hii. Aliwaza hivyo kisha karudi na kumpitia Asneria akaelekea ndani. Hey guys, natoka jioni hii, kuna mahali nakwenda, alisema Roy.
huku akikamata kibegi chake kidogo na kukibeba mgongoni. Vijana wote wakamka na kumuuliza ni wapi anakwenda. Hakuwajibu, akatoka na kuacha wakiwa katika taharuki. Wakamvaa Asneria kwa maswali ya kuwa alikuwa na mtu huyo muda wote hadi kufikia hapo akiwa na wazo la kuondoka. Nini alimsikia kiongea na amekwenda wapi? Kama alimsikia akitaja mahali alipotaka kwenda. Asneria hakuwa na jibu la moja kwa moja, akasema atakuwa anamfuatilia Mr. Black. Mr. Black? Ni nani huyo Mr. Black? Hata mimi sijui, ila ninachokumbuka ni kwamba jina hilo amekuwa akilitaja mara kwa mara, alijibu Asneria. Amili akakurupuka na kuchukua kompyuta yake na kuiwasha, kisha akaweka password na kuitafuta hilo jina la Mr. Black, lakini hakuambulia kitu. Kwa nini hakuwahi kusema kwamba kuna mtu anaitwa Mr. Black? Aliwaza Amiri baada ya kugonga ukuta, yaani baada ya kutafuta hilo jina kwenye kompyuta na hakulipata. Zomba akasema, vipi, hakuna kitu? Amiri akasema, hebu tusubiri kwanza. Amiri alijibu kwa kukata tamaa kabisa. Zomba akakaa kwenye kiti, mikono yake ikiwa shavuni kama mwanamkiwa. Roy alifika kwenye fukwe maarufu na kubwa ya Copacabana. Akakaribishwa na muziki mzuri uliokuwa ukipigwa kwenye eneo moja tulivu la ufukwe hiyo. Mwanadada Shakira akakutana na watu wa kila aina wakiwa kwenye mavazi ya kustareheka. Watoto wa kike warembo wakiwa kwenye mavazi ya bikini na sidiria tu vifuani mwao, wakiwa na maumbo mazuri ya kuvutia. Watu walimshangaa sana kwa kuwa yeye hakuonekana kama alifika hapo kwa lengo la kustarehe. Hakuwa amevaa kiufukweni ufukweni, alivaa suruali ya jinsi nyeusi na fulana ya kutakata mikono ikiwa imembana na kuonesha kifua chake kipana kilichoshiba kwa mazoezi vizuri kabisa. Wapo mabinti waliokuwa wakimtazama sana kwenye kifua chake na kutamani wangeweka vichwa vyao eneo hilo la katikati lenye mpasuko. Wengine wakaunganisha hali ile na rangi ya kijana huyo, wakajenga picha ya ajabu sana vichwani mwao kuamini ya kwamba kijana huyo angekuwa matata sana kunako 6 kwa 6. Wakawa wakipishana naye huku wakijivunja vunja shingo zao kumtazama, huku vidole vyao vya shahada vikienda kinywani. Walithubutu hata walio na wapenzi wao kufanya hiko kitendo. Kijana huyo pamoja na kwamba alipenda sana mabinti, lakini akili yake haikuwa hapo hata kidogo. Ilikuwa ikiwaza kwa namna gani angeweza kukutana na mtu aliyejiita Mr. Black. Anamshangaa sana huyo mtu na akili yake ilidata mno katika kumfikiria yeye tu. Akiwa anazidi kutembea mbele, mbele yake alipata kumwona mtu mmoja aliyefanana kila kitu na maelezo aliyoyatoa Isneria kuhusu Mr. Black. Alikuwa amevaa vile vile alichokuwa amemweleza na alionekana kugeuza sura yake kutazama mbele, lakini kwa mgeuzo wa shingo ulivyokuwa ni wazi alikuwa ametoka kumwangalia muda mfupi. Roy akajiuliza, ameniona nini? Aliwaza huku akiwa anasonga mbele aweze kumwahi. Alitembea macho na mawazo yakiwa kwa mtu huyo tu ili asiweze kumpoteza, lakini alikuja kujikuta akimkumbuka binti mrembo sana aliyekuwa ameinama. Hivyo sehemu ya mbele kiunoni ya Roy ikajaa kwenye makalio ya yule binti aliyejaliwa umbo tata kabisa. Ui! Alipiga kelele yule binti huku akisimama na kugeuka akamtazama kijana huyo. Roy hakuonekana kujali, kwani alionekana akichungulia kupitia sikioni mwa binti huyo ili asimpotezee huo muda. Binti akaona kama ni picha la kuigiza analetewa na huyo kijana. Makofi mawili ya nguvu yakatua mashavuni mwa Roy. Roy akafumba macho kuupitisha ule uchungu wa makofi yale mawili kutoka kwa yule mwanadada. Hilo likawa ni kosa. Anakuja kufumbua macho kufungulia tena, yule mtu hayupo. Alikumbuka maneno ya Sneria kwamba mtu huyo ni mwerevu na mwenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kufanya maamuzi haraka. Unaweza kudhani ule mpango ulipangwa na yeye kumkumba yule binti kisha achapwe makofi na windo lake litoweke. Roy alichoka. Binti yule akasema, huna adabu wewe, si ndio? Kwa nini unayagusa makalio yangu nikiwa nimeinama? Aliuliza binti huyo, akili ya Roy ikakaa sawa. Baada ya yale makofi, ala haula, mbele yake palikuwa na binti mrembo mwenye kifua kilichobeba matiti makubwa yaliyovimba ikiwa ndani ya sidiria ya kubusti. Akatoa macho Roy akamtazama usoni. Aisee, alikuwa ni mrembo si haba. Mimi naongea na wewe unanishangaa tu kama picha. Wewe akili zako ziko sawa kweli?
Aliuliza binti huyo akijitikisa mwili na kuyafanya matiti yake yachezecheze. Akapagawa Roy. Ghafla wazo la kuwa alikuwa hapo kwa lengo fulani likarudi. Huyu ndiye Roy. Akaomba msamaha huku akiangaza macho yake kila kona ya lile eneo. Binti yule akampenda bure huyu kaka kwa jinsi alivyojishughulisha na mawazo yake. Akabaki akimtazama usoni huku akitabasamu jinsi kijana huyo macho yake yalivyotulia mahala pamoja. Roy akamwona tena yule mtu kwenye jengo ambalo mwanzo tulimwona Sneria akiwa amekaa akicheza bao mwenyewe. Sehemu hiyo ilikuwa tulivu na muziki mwanana ulikuwa ukisikika. Alikuwa amesimama kwa mbali akiwa amempa mgongo Roy. Yule binti akasema, kaka una matatizo gani? Aliuliza binti huko akimkamata sura ya Roy na kuiweka usawa wake ili watazamane. Roy ilibidi aseme, u mrembo sana we binti, hadi na kutamani bure tu, nisamee kwa kile nilichokufanyia, si makusudi, nilikuwa nikimtafuta mtu fulani, nimemuona sasa. Alisema Roy, akaomba radhi huku akimpa mkono huyo binti na kumwachia kadi kazi. Roy anamwachaje mrembo bila kutafuta namna ya kumpata tena? Ah, tafadhali unitafute, ni dhambi na Mungu hata kusamehe usipofanya hivyo, alisema Roy huku akikimbilia ilipo baa hiyo alipomwona yule mtu. Yule binti akabaki akicheka huku akimtazama yule kijana, huku akibaki akiangua kicheko cha kimya kimya zaidi na zaidi. Wanaume marijari tunasema huyu dada amekwisha bwana. Hakujua kama Roy hachekewi, ukimchekea tu huyo umetafunwa. Anakuvua nguo kama uko ndotoni, kisha anakuchambua huku ukijiona mifupa ikiwekwa kando na minofu ikiwekwa kwenye sahani ya maua maua, huku ikichanganywa kwa masala, nyama, vitunguu maji, vitunguu swaumu, karoti, pilipili hoho, tangawizi, saladi kidogo na chumvi kwa mbali, kisha unaliwa mbichi mbichi. Chuki ya kuguswa makalio yake ikageuka furaha yule binti. Chuki ya kuguswa makalio yake ikageuka kicheko, na tamaa ya kumtamani kijana huyo awepo karibu yake ikamkaa moyoni. Akabakia ameduaa huku umbo lake zuri likisisimkwa na damu. Wanawake bwana, hakika Mungu amewaumba kwa namna kipekee sana. Wametegwa kwa vimitego fulani fulani tu ambavyo ni wewe na ujanja wako wa kuvifanya bas. Analegea kuanzia kucha mpaka nywele. Aliparamia ngazi kuelekea juu ya ile baa. Alipofika juu hakuwepo yule mtu pale alipokuwa amesimama awali. Akazunguka akimtazama kila kona, asije akawa amerudi tena kule mchangani akawa ananisumbua. Aliwaza hivyo Roy huku akizidi kutazama. Aliona viti vingi vikiwa vimepangiliwa vyema sambamba na meza, huku watu baadhi wakiwa wanaburudika na vinywaji vilivyopo kwenye meza zao. Macho yake Roy yalikazidi kutafuta, akaona warembo kadhaa wakitoa huduma kwa wateja waliofika hapo kupata burudani kadha wa kadha, huku muziki laini wa Kibrazil ulikuwa ukiendelea. Aliona milango miwili ambayo ilikuwa ikielekea ndani kwenye jengo moja kubwa. Milango yote ilikuwa ikipitisha watu walio katika pilika pilika hizi na zile. Alipoangalia mbele zaidi kwenye mlango mwingine akamwona mtu huyo amtafutaye akipotelea ndani. Alimwona kwa nyuma ya mgongo akimalizia kuingia ndani. Roy akakimbilia huko. Alipofika huko akamwona akizidi kwenda ndani zaidi. Hakuchoka kumfuata, akakunja kona hii na ile, akamwona kwenye mlango wa kuingia kwenye chumba kimoja hivi akiwa amesimama. Naye akasimama. Alisimama hapo kwa sekunde 5 kisha akazama ndani. Roy akaunga tena tera, akafika hadi hapo mlangoni akasimama na kutizama kile chumba. Kilikuwa kikubwa sana na mwanga wa taa ulikuwa ukimulika akiingia, lakini akiwa bado hajamuona mtu huyo. Aliingia Roy, lakini humo ndani hakumuona huyo mtu. Taisi kazima bwana, chumba kikamkuta giza zito kweli kweli, hakuna kuonana. Roy ilibidi abaki ametulia tu. Sauti ikasikika, karibu Rio de Janeiro kijana. Sauti ilimshtua Roy na ilikuwa ikitokea kwenye pembe moja ya kile chumba. Roy alisikiliza kwa makini hiyo sauti ili kuinasibisha na mtu anayemfahamu, lakini hakuijua. Alitaka kuihusisha na ya marehemu Hussein Babu, kwani mtu huyo aliyejiita Mr. Black alikuwa akifanana kila kitu na yule mzee wa ajabu aliyemuona kule jijini Dodoma nchini Tanzania. Hata hivyo, sauti hii ilikuwa nene sana, ni kama mtu anayeongea kutoka ndani ya mtungi. Haikufanania hata kidogo. Roy ilibidi aulize, wewe ni nani kwani? Mbona jina langu nilikutajia? Nafikiri hadi umeweza kunihisi ya kwamba ni mimi.
Hata yule mrembo wako atakuwa amekupa uwajihi wangu na nilivyo. Sina jina jingine. Mr. Black? Ewa, we ni nani kwa namna gani nyingine sikuelewi? Hebu ngoja kijana. Unajua tusipende kupoteza muda kwa mambo yasiyo na msingi. Muda wenyewe mdogo mno na hauna mpango wa kumsubiri mtu. Hebu tuzungumzie hasa kilichokufanya tukutane hapa, alisema Mr. Black, kisha akaweka utulivu na kupumua kwa nguvu kabla kuendelea na alipoishia. Hii ndiyo Rio de Janeiro. Mji huu ni maarufu kwa umaarufu wake na ni mji unaopendwa na masuperstar wengi kutokana na starehe zake, lakini mbali na masuperstar, hata wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya wanaishi kwenye huu mji. Mji huu ndio uliomficha adui yako na anataka kukuulia hapa. Kumbuka kwamba unayekwenda kupambana naye si sawa na daraja dogo, ni kiongozi mkubwa wa kundi la BG lililopoteza nguvu na uwezo wake wa kibiashara baada ya kuuawa kwa baadhi ya washirika wake. Mapambano haya ni ya kutaka kuimarisha na kutengeneza muhimili mpya kibiashara yake ya dawa za kulevya duniani. Lengo lake kuu lilikuwa likijulikana. Nikupe tu siri moja kuhusu huyu mtu. Yeye mwenyewe ni moto wa kuotea mbali, lakini pamoja na hivyo yeye ni muoga sana. Hivyo kutokana na uoga alionao, anaamua kutafuta wauaji wa kuweza kumsaidia kwa sababu anahofia kupitia uoga wake ni rahisi yeye kufa. Na sasa hivi analindwa na watu wawili ambao wana uwezo mkubwa pia. Don Dando yupo chini ya huyo bwana, lakini pia analindwa na mlinzi wake mkuu ambaye ametoka kwenye uongozi wa kundi kubwa na la hatari la kuogopwa hapa Brazil. Kundi lililoundwa na wafungwa, na kundi hili liliundwa gerezani. Kuna uwezekano wa kuwapoteza watu wengine au hata wewe mwenyewe kama usipoweka umakini. Naam, hili neno la kuwapoteza wenzake ndilo asilolipenda Roy kwenye maisha yake kulisikia. Ni bora hata afe kuliko wengine. Mr. Black, umekuwa ukitabiri vitu vyenye kutokea kweli. Kwa nini wafe wengine sasa? Bora nife mimi. Si kama mimi ni mtu mwenye uwezo wa kutabiri, la hasha. Si mnajimu mimi. Ila kinachopelekea niseme haya ni uwezo wa mahali mnapokwenda kupambana. Hakikisha mchezo huu unakwisha kikamilifu kabisa, kwani endapo utaacha mabaki basi ujue yanaweza kutokea makubwa mbeleni yatakayowagharimu ninyi au wengine. Sasa unamfuata adui kwenye himaya yake, umakini uwe mbele na kufananisha na nyegere. Horn Badger anayekwenda kulivamia pango la nyoka mwenye sumu kali ya kuua, lakini kiumbe huyu muda wote anaamini ushindi ni wake. Naamini ushindi ni wako. Hatutoonana tena kwenye misheni hii, labda kama kuna ulazima kufanyika hilo. Nisalimie Tanzania ukienda. Nasema haya kwa kuwa naamini Horn Badger hawajawahi kushindwa na nyoka wa aina yoyote ile, na pia huweza kupambana hata na jeshi kubwa la nyuki na bado akaibuka kuwa ni mshindi. Mr. Black alimaliza kuongea mtu huyo, kisha kabla Roy hajatia neno, mwanga mkali ukapiga machoni mwake. Kitu kama mlango kikafunguka, kivuli cha mtu huyo kikatoka. Roy kakikimbilia hapo na kukuta hapakuwa na njia. Ilikuwa ni mwisho wa lile jengo na Mr. Black alikuwa hayupo. Roy alitabasamu kisha akachungulia chini, kulikuwa patupu kabisa. Mazoezi makali yalikuwa yakifanyika huku sauti za mitupio ya ngumi hewani na mateke zilikuwa zikisikika kwa nguvu sana. Ni ndani ya eneo moja kubwa ndani ya jengo la kijana bibi. Alionekana kijana mmoja aliyekuwa akimwagika jasho vibaya sana, huku akionekana kunogewa na kile alichokuwa anakifanya. Alikuwa akifanya mazoezi makali sana ya kukata na shoka. Hakuchoka, alizidi kujituma katika mazoezi. Mikono ilitupwa kiufundi sambamba na mateke, huku mashavu yakiwa yanacheza cheza kwa midundiko ya shughuli ile. Alitumia muda wa lisali moja hivi na nusu hadi kumaliza kwa mazoezi yake. Alipomaliza alichukua taulo ndogo na kujifuta jasho usoni.
Wanamuita Max da Skeleton, kijana matata ambaye ni mwaminifu sana kwa bibi, tukiachana na wote ambao huwa wakimtumikishwa na huyo bwana. Kijana huyo hakuwa na kazi nyingine zaidi ya kukaa karibu na mtu huyo kwa lengo la kuhakikisha ulinzi wake. Kijana huyu ndiye yule aliyekuwa akizungumzia yule mtu aliyejiita Mr. Black. Kijana huyu ndiyo yule aliyekuwa akizungumzwa na yule aliyejiita Mr. Black. Kijana huyu Max da Skeleton alitoka kwenye kundi ogopwa sana lililoundwa miaka mingi gerezani. Kundi hilo la kihalifu na lililoundwa hapo nchini Brazil lilijulikana kama Premier Comando del Capital, yani PCC. Kundi hili lilianzishwa mwaka 1992 kwenye mji wa Rio de Janeiro, na chanzo cha kuanzishwa kwa kundi hili inaaminika kwamba ni baada ya mabishano ya mpira wa miguu yaliyoanzishwa na wafungwa wa gereza maarufu kabisa linaloaminika kufunga wahalifu sugu. Gereza hilo lilikuwa likiitwa Carandiru. Katika gereza hilo lilifungwa wafungwa wapatao 7,000 kinyume na utaratibu, kwani gereza hilo lilikuwa na uwezo wa kubeba wafungwa 3,500 tu. Inasemekana kuwa mashabiki wa timu fulani walikuwa wakiamini timu A ni bora kuliko timu B. Mabishano hayo yaliyoanzishwa na wachache yakaleta chachu kubwa kwa wengine. Sasa yakawa ni mabishano yaliyoinua gereza zima, hatimaye ukasuka ugomvi mkubwa sana wa maneno ambayo haukukoma. Ukaja ukuibuka ugomvi wa mapigano. Yalizuka mapigano makali sana na wafungwa hao wakauana sana. Askari magereza wakajaribu kuzuia huo ugomvi, lakini ilishindikana na watu wakazidi kuuana. Askari polisi wa taifa hilo wakaona hakuna njia nyingine ya kuweza kutuliza ghasia hiyo zaidi ya kuwamiminia tu risasi. Risasi zile ziliwamaliza wafungwa wengi mno na kubakia wachache, ndipo wakafanikiwa kuwadhibiti. Taarifa hiyo ikawa moto na hakuna mtu ambaye aliwaelewa askari polisi ya kwamba wafungwa hao wameuana wenyewe kwa wenyewe. Ikaonekana ni njama ya askari polisi kuwamaliza watu hao ili kupunguza uhalifu nchini Brazil. Hapo ndipo kilipoibuka kitu kinachoitwa The First Commando of the Capital, au kwa lugha ya huko ni Premier Commando de Capital. Upya kabisa. Lilianza upya taratibu kundi hilo hadi ilipofika kuja kutambulika rasmi mwaka 1993, na ilianzishwa kwenye gereza jingine kabisa lijulikanalo kama Big Paranha lililopo katika mji wa Taubat nje ya jiji la Sao Paulo. Kundi hili lilianzishwa kama timu ya mpira ya wafungwa na ikaja kuwa ni timu pendwa sana, kwani ndani yake kulikuwa kuna sera mbalimbali za kupigania haki za wafungwa dhidi ya askari waonevu. Baadaye kundi hili likawa kubwa na kusambaa kwenye magereza mengine makubwa, hatimaye nchi nzima ikawa inalitambua kundi hili. Likajiimarisha kwa kuanzisha urafiki na viongozi wakubwa kwenye jeshi la polisi na magereza ambao walikuwa wakilivujishia baadhi ya siri zilizokuwa zikiibuka mitaani. Kundi hili likaanza kujiimarisha kibiashara, likawa maarufu kwa biashara ya dawa za kulevya na shughuli zake zilikuwa zikifanyika ndani na nje ya gereza. Kwa kuwa kundi hili lilianzishwa kama timu ya mpira miguu ndani ya gereza, hivyo wengi wakalifahamu kwa jina la Part of Crime. Wenyewe pia wakapenda zaidi kuliita 15 3 3 kwa alfabeti ilikuwa ikifahamika kama ifuatavyo: 15 ilisimama kama P na 3 ikasimama kama C, hivyo kuwakilisha PCC. Kundi hili likawa kubwa na lenye utetezi mkubwa sana kwa wafungwa wanaopata uonevu dhidi ya polisi waonevu, pamoja na kuwa lilikuwa ni kundi linalotambulika mno pia kuogopwa kuliko makundi yote kihalifu nchini Brazil. Likaweza kufanya wigo mpana sana wa kibiashara zake na kuweza kuwashirikisha na wafanyabiashara wakubwa na wa mafia mbalimbali kama bilionea, gangster lililokuwa chini ya Big Boss Demos. Kazi nyingine ya kundi hili ilikuwa ni kushiriki mauaji ya kulipwa. Walikuwa wakipokea oda ya kuua na wao kutekeleza. Ilikuwa ni rahisi wao kutokana na gerezani wakafanya yao kisha kurudi tena. Na mtu au mshiriki wa kundi hili alikuwa akipata uongozi kundini akiwa na rekodi nzuri ya kufanya matukio ya kinyama. Inaaminika ilikuwa na viongozi wa juu 150, lakini hadi sasa lina viongozi wapatao 200. Si kundi dogo hili. Watu ambao ni waanzilishi wa kundi hili ni kama Misa L au Misa Aparecido da Silva, Wanda Eduardo na Karak Gogra, Big Face huyu, Ferreira, Antonio Carlos, Roberto da Paixão na wengineo wengi. Max da Skeleton naye aliwahi kuwa miongoni mwa waliowahi kuwa viongozi wa kundi hilo na baadaye kuja kutafuta mbinu za kujitoa gerezani na kuamua kuishi maisha mengine, lakini kwa kuwa alikuwa na uswahiba sana na Bibi, akaonelea amchukue na kumweka kuwa mlinzi wake mkuu. Bibi alimwamini sana kijana huyo kwa kuwa aliuamini uwezo wake na kujua kutumia mwili wake vizuri. Mazoezi hayo yalikuwa ni sehemu tu ya kuweka mwili wake sawa. Hatutokwenda usiku kwa huyu mjinga. Tutakwenda jioni ya kesho ili kuweza kuimaliza kazi hii kwa weledi mkubwa bila kuacha mabaki ndani ya jumba hilo. Aliongea Roy. Vijana wakatikisa vichwa vyao chini juu chini juu chini juu juu chini kuashiria kwamba yaliyoongelewa pale yameweza kuingia vichwani mwao vyema kabisa. Lazima tujipange. Hakuna kitu cha hatari au chenye hatari kama kumvamia adui nyumbani kwake. Kwa upande mwingine ni vizuri, kwa kuwa ukishinda vita unakuwa umeharibu kwake na kwako kunakuwa kuko salama, lakini si kwa asilimia kubwa kwamba unaweza ukashinda vita hivyo. Hujui adui amejidhatiti vipi na amefanya nini ili kuweza kuhakikisha hafeli kwenye hiyo vita. Tunatakiwa kwanza tuwe na nguvu, lakini pia ari ya kupambana ili kushinda, ushindi uwe kwetu. Aina ya maadui tulionao lazima tuwashinde. Alitoa maelekezo kijana huyo Roy, kisha akaweka utulivu kidogo na kuvuta hewa mpya, kisha akaendelea. Maadui tunaokwenda kupambana nao ni wabishi na wasiokubali kumwaga manyanga chini, wasiokubali kusalenda. Wana uwezo wa kupambana hadi hatua ya mwisho kabisa ya uhai wao. Wagumu wasiojulikana wanatumia mtindo gani katika kupambana, lakini vile vile ni waoga. Na ikisema waoga haimaanishi kwamba wanaweza kutukimbia ama nini, la hasha. Uoga wao ndio silaha pekee sana inayoweza kummaliza adui kwa urahisi. Wapambanaji wa aina hii mara nyingi hupenda kuvizia, yani kushambulia kwa kuvizia. Sasa kama hauko na umakini mzuri, hapa ndipo utakapojikuta ukipoteza mchezo kwa urahisi sana. Alizidi kutoa darasa Roy hadi pale alipomaliza. Waliweza kumuelewa kwa uhakika kabisa. Sasa kilichokuwa kinasubiriwa ni muda uweze kufika waelekee eneo la tukio, kwani kila kitu kilikuwa katika mpangilio mzuri. Waliokuwa wakujiweka sawa miili yao, huo ndo ulikuwa wasaa wake. Daex alikuwa akiuweka mguu wake katika hali ya uimara zaidi na kufunga bandage vizuri. Jeraha alikuwa kubwa sana, aliweza kutembea vizuri kabisa. Kila upande ukawa umeweza kuandaa mambo yake katika ukamilifu. Amiri alihakikisha anawafuatilia kwa ukaribu kabisa vijana hao, lakini Zomba akiwa ameandaa usafiri vizuri ambao utawafikisha vijana hao kwenye eneo la tukio. Siku hii iliyokuwa ikisubiriwa iliingia na majonzi mazito na kuongeza chachu ya hasira za bibi. Nchi nzima ilizizima kwa taarifa chafu za Mheshimiwa Waziri Frederick. Kila chombo cha habari kilitangaza habari kulingana na jinsi kilivyopata taarifa. Wapo waliotangaza hivi na wapo pia waliotangaza vile, ili mradi tu taarifa hizo ziwafikie wananchi. Kuna baadhi ya magazeti yaliandika, wasababisha machafuko nchini wamefikia mwisho wao. Mengine akaandika hivi, hata waziri wa mambo ya ndani pia ni mshirika, afa kidhahiri. Yapo alioandika, Mheshimiwa Waziri mwisho wa kubaka vibinti vidogo. Yaani ilikuwa ni tafran, maana maandishi hayo mazito yaliambatana na picha zilizomuonesha mheshimiwa huyo akivunja amri ya sita na binti mdogo wa kuwa hata mwanae ama mjukuu wake. Aibu! Watu waliziba midomo. Wangeweza kuzizuia chombo kipi cha habari kisiweze kumchafua mheshimiwa huyo? Waswahili husema maiti haiongei. Labda angekuwepo mwenyewe angeweza kufanya utetezi kuhusiana na kashfa hiyo nzito, lakini hakuwepo, Na aliuawa siku ambayo vyombo vya habari vinanasa taarifa hizo. Ikawa hivyo bwana. Viongozi wakafunguka masikio na wengine wakitengeneza matukio na iliyokuwa mienendo ya mheshimiwa huyo. Walisema huenda alikuwa ni mkumbatiaji wa maovu kweli, maana kiti chake cha ofisi ni kama alikimwagia upupu kwa makusudi kabisa na kusambaza marashi ya uchafu kwenye majukumu ya starehe. Hakushinda ofisini au hata kukaa walau dakika 5, kazi nyingi alizifanyia simuni tu. Limemkuta kumkuta, na bila shaka mchuma janga hula na wakwao. Tutaliona hilo muda mfupi mbele. Wanaharakati wa kufichua maovu lazima watawafichua wengine. Serikali kapata baridi na mizizimo mizito kusubiri waone. Walichoshwa na tabia za Frederick na walishindwa kumwambia, au ilikuwaje? Hata mimi Ankojai sijui. Taarifa hii ilikuwa ni mbaya zaidi kwa bibi. Alijua sasa amepatikana pabaya. Watu hao walikuwa na akili nyingi kuliko alivyodhani yeye. Alijua taifa kwa wakati huo litakuwa lipo kwenye hali ya namna gani. Watatega masikio yao kujua ni nani alikuwa akimwendesha mheshimiwa huyo. Akajinamia kichwa chini akiwa katika tafakuri pana kabisa. Acha nilinao sani moja, alijisemea hivyo moyoni mwake katika hali ya kujipa imani. Akasimama na kuingia kwenye chumba chake cha mateka ambacho hicho hakuna mtu mwingine anayekifahamu zaidi ya yeye, na haijulikani ni nani amemweka humo. Ulinzi ulikuwa ni mkubwa sana. Kila kona ya jengo la huyo mwanaharamu kulikuwa kumekuwa na walinzi wakiwa wanatembea tembea, huku mikononi wakiwa wamekamata silaha kali kweli kweli. Hakika ni kwamba ulinzi ulitisha. Hawakufahamu ugeni ambao waliupokea hapo ulikuwa ni wa namna gani. Darubini zilikuwa machoni mwa watu wawili, Asneria na Da X, kisha mmoja akampatia darubini hiyo Roy. Da X akasema wametanda kama buibui. Tutaanza na hawa wa katikati, lakini muda huo huo tukipiga pembeni watashangaa. Najua mko na shabaha za kutosha. Aliongea hivyo kisha kauliza mwishoni, akaambiwa kwa hilo usitie shaka, hatuwezi kukuangusha kamwe. Alijibu binti mrembo Asneria. Wakaondoka na kuiacha magari yao hapo, kwani walipokuwa hapo palikuwa na umbali wa kama mita 220 tu, hivyo hawakuhitaji usafiri. Wakasonga mbele. Walipokaribia kwenye eneo hilo wakafanya kitu cha kipekee sana. Jumba hilo lilikuwa limejitenga karibu na hapo hapakuwa na jengo la aina yoyote, ila jumba hilo lilizungukwa na maua na nyasi ndefu. Walipokaribia hapo haraka sana wakagawana. Hii ilimaanisha kwamba kila mmoja ataingia upande wake. Walichosisitizana ni kwamba kila mmoja ahakikishe silaha yake iko kwenye kiwango cha kuzuia sauti. Walijipanga vya kutosha kwa zana na namna ya kuingia, kwani walipofika eneo hilo wakavaa mavazi ya rangi ya eneo hilo lililotapakaa kijani kibichi. Wakatembea kama nyoka kutambaa kwenye bustani hiyo kubwa. Utulivu ulikuwa mkubwa sana na taa zilikuwa zikimulika usiku na mchana ambazo zilisimikwa kwenye bustani hiyo. Walihakikisha wanazikwepa taa hizo. Upande alioko Asneria aliona walinzi wawili walioshiba wakiwa wanarandaranda eneo hilo. Akaona hao ni lazima aanze nao. Akasogea mbele kwa mwendo ule ule na kwa shabaha kali, aisee aliwatungua mwanangu. Jamaa wale wakadondoka chini bila vurugu. Akafika mtoto huyo wa kike, akaokota mmoja mmoja na kuwasweka kwenye maua marefu ya eneo hilo. Uzuri eneo hilo halikuwa na kamera. Akajituliza hapo kusikilizia, kisha katambaa na maua hayo marefu akiwa anatokea upande mwingine, huku akakutana na wawili tena, lakini akasita. Hatua za mtu zikija kwa nyuma, aligeuka kama chatu aliyeshambuliwa. Akamzawadia huyu wa nyuma kisu cha koo, alafu hawa mbele akawapa risasi moja moja, wakaenda chini. Alipotaka kunyanyuka alijikuta amechelewa.
Mateke mawili mazito yakamtupa chini huku silaha ile ikimtoka mikononi na kuanguka kando. Akaulizwa, we mwanamke, nani aliyekuambia uvamie hapa? Aliuliza mshikaji mmoja hivi kati ya wawili waliomweka silaha binti huyo baada ya kumwahi. Walikuwa wamemwekea silaha. Asneria akawauliza, mnaulizana wenyewe au mnaniuliza mimi? Wakaambia binti ni mpuzi. Kati yetu nawe nani ni mwanamke? Kati yetu sisi nawe nani ni mwanamke? Anajuaje? Labda nyinyi hamjakamilika. Mimi si mwanamke kama mjuavyo. Lo, wakataharuki, wakatazamana kwa macho mshangao yaliyochanganyikana na hasira. Wakasema, huyu kahaba wa hayati kahaba, mbona anatutusi huyu? Makahaba ni mama zenu waliowazaa wakashindwa kuwapa maadili ya kibinadamu kuwa ninyi ni wanaume na si mashoga. Omna mnavyovutia kwa ajili ya kuwatamanisha wanaume wenzenu. I say, Asneria alivuka mipaka ya kuwakera hao majamaa katika uvumilivu. Walimchangia kwa kumpiga mateke huku binti huyo akijitahidi kuyazuia. Alipotaka kuwazidi, walimwekea tena silaha usoni mwake, ilibidi Asneria atulie. Huku alikokuwa Da X nako kulipamba moto. Aliwadondosha walinzi kama uchafu, hakuwa na muda wa kupaka rangi kucha. Kila alionyesha sura yake aliacha roho mfukoni mwake na mwili wake ukidondoka mathalan kiota cha ndege. Wakati huo huo, Roy yeye alikuwa akishambulia huku akisonga kwa kasi kubwa kuelekea ndani. Alitaka kuingia ndani Roy kwa haraka sana, hivyo kucheleweshwa na walinzi hao hakutaka kabisa. Alirusha ngumi nzito ambayo ilimpata mmoja kwenye uso, akampiga mtama mwingine, kisha akamshushia guu lake shingoni, akasaga, huku yeye aliyempa ngumi ya uso akimpiga pigo jingine lililomnyima kauli. Tutakubaka malaya wewe, usitutusi namna hiyo sisi. Hawa ni wale washikaji wawili waliokuwa wamemdhibiti Asneria kwa kumnyoshea silaha. Walikuwa wanamwambia watambaka. Asneria akasema, tangu lini mtu usiyemjua ni mwanamke au mwanaume akabakwa kirahisi? Au nyewe mnadhani ni rahisi ya kubaka eh? Haya, njoni mnibake. Aliongea Asneria huku akijiamini. Alikuwa anafungua vifungo vya kufyatua vya shati lake, kisha akawaonesha matiti yake mazuri kabisa. Hehe. Aise, ngoma ilikuwaje hapa? Wakina Asneria, Roy, Da X walifanikiwa hatujui. Usikose katika sehemu ya mwisho kuweza kujua nini hasa kilichoendelea baada ya hapo, maana tayari walikuwa wameshavamia kwenye hiyo kambi. Bwana msikilizaji, mimi naitwa Uncle J na kusihi usikose katika sehemu ya mwisho kumalizia huu utamu. Bye bye.